Because it is not a teaching, but it is the revelation of Jesus Christ.
Kwa sababu haikuwa fundisho la kawaida, lakini ulikuwa ni ufunuo wa Yesu Kristo.
So if we are going to be vessels
Hivyo kama tunapaswa kuwa vyombo wanaobeba injili ile ile,
that carries the same gospel, we need the revelation of Jesus Christ.
tunahitaji ufunuo wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
All of us, we need the revelation.
Sisi sote tunahitaji huo ufunuo, sio elimu, ufunuo.
Not the knowledge, the revelation. Turn to your brother and sister, tell how him.
Mgeukie jirani au dada, mwambie hey, kwamba tunahitaji ufunuo wa Yesu Kristo.
We need the revelation of Jesus Christ. Amen, church.
Amina kanisa.
Everybody needs the revelation of Jesus.
Kila mtu anahitaji ufunuo wa Yesu Kristo.
If we are going to build like Christ,
Kama tunaenda kujenga kama Kristo, tunahitaji ufunuo wake.
we need his revelation. Knowledge has no power.
Elimu haina nguvu.
Knowledge puffs up.
Elimu inaleta kiburi,
But revelation builds the church.
lakini ufunuo inalijenga kanisa.
Amen.
Amen.
And we can see in Acts chapter 2
Tunaweza angalia hata katika Matendo ya Mitume sura ya 2
and verse 42,
mstari wa 42,
the Christians that were born and grew in the time of the church.
Wakristo waliookoka na kujengwa wakati wa kanisa.
We see that the Bible says they continued.
Tunaona kwamba Biblia inasema wakadumu.
After Peter preaching the gospel,
Unajua, baada ya Petro kuhubiri Injili,
after Jesus was risen,
baada ya Yesu kufufuka,
he's gone,
sasa Yesu akawa ameondoka
and the apostles are left.
na mitume wakaachwa.
Peter starts to preach the gospel,
Petro akaanza kuhubiri Injili
and 3,000 men were added to Christ.
na watu 3,000 wakaongezeka kwa Bwana.
Now in verse 42 we read,
Sasa katika mstari wa 42 tunasoma
those who got born again,
wale waliookoka
when the apostles started to preach the gospel,
wakati mitume walipoanza kuihubiri Injili,
the Bible teaches us they continued in the apostles' doctrine.
Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
They continued in the apostles' doctrine,
Wakadumu katika fundisho la mitume
in fellowship, in the breaking of bread,
na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
and in prayers. The church continued.
Kanisa likadumu.
I said during this week,
Nilisema katika wiki hii
I've been talking about maintaining the spirit of the gospel.
nilikuwa nikieleza kuhusu kuihifadhi roho ya Injili.
This is what I'm sharing.
Na hichi ndicho ambacho nakiongea.
To maintain.
Kuhifadhi.
Huh? To maintain the spirit of the gospel.
Kuhifadhi ama kudumisha roho wa Injili.
Sawa? To maintain that spirit.
Kuidumisha hiyo roho.
And the church in the book of Acts,
Na kanisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume
they continued steadfastly
wakawa wakidumu
in the apostles' doctrine,
katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
in fellowship, and in the breaking of bread, and in prayer. These are the four very important things
Haya ni mambo manne ya msingi
that made the church to be strong.
ambaye alilifanya hilo kanisa kuwa imara.
They made sure the doctrine of Christ was not tinted.
Ina maana injili ya Kristo haikuchanganywa.
They made sure
Walihakikisha injili haikuchanganywa
the gospel remained with its power.
na injili ikabaki na uwezo wake.
There was no mixture.
Hakukuwa na mchanganyiko.
They maintained in that heart.
Wakaudumisha ule moyo
And the church was growing.
na kanisa likakuwa, na kanisa likawa imara
The church was strong. And the gospel was protected.
na injili ikalindwa.
There was no mixture.
Hakukuwa na mchanganyiko.
That is why the church was growing strong.
Na hiyo ndio sababu kanisa likakuwa imara
And the church was stronger and stronger.
na kanisa likaimarika na kuimarika na kuimarika.
And even when the time came of persecution,
Na hata wakati ulipokuja wa kupita mateso, na hata kanisa liliposambaa, popote walipoenda,
even when the church scattered, wherever they went, the gospel continued the same.
injili iliendelea katika roho ile ile.
In the time of persecution,
Katika nyakati za dhiki kuu, kanisa likaendelea kuimarika.
the church was getting stronger. They maintained the same heart, the same gospel, the same perfume of Jesus Christ.
Walidumisha ule ule moyo, injili ile ile, manukato yale yale ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And us, brothers and sisters,
Na kwetu sisi ndugu na dada zangu,
if we are going to continue strong
ikiwa tutaenda kuimarika
and to be a strong church in the last days,
na kuwa kanisa imara katika siku hizi za mwisho,
we have to maintain the same heart.
lazima tudumishe moyo ule ule.
We have been blessed by God to be able to receive the revelation of the gospel.
Tumebarikiwa na Mungu hata kuweza kupokea ufunuo wa Injili.
Since we started receiving the teams,
Tangu tulipoanza kupokea timu ya CTMI,
men who has come to us with the heart of the church, men that has come to us to bring the revelation of Jesus, the grace of God has come to us.
watu waliotuijia wakaja na moyo wa kanisa, watu waliotutembelea kuleta ufunuo wa Yesu. Neema ya Mungu imetuijilia jamani, na ni lazima tumshukuru Mungu kwa hilo, na hatuwezi kulichukua jambo hilo kirahisi.
And we have to thank God for this grace. And we cannot take it lightly to see how Jesus wants to build the church.
Lazima tuone kile ambavyo Yesu anataka kulijenga kanisa,
I'm saying that should be not taken lightly.
na nimesema jambo hilo halipaswi kuchukuliwa kirahisi.
There are people in the world today who want to hear what you hear,
Kuna watu ulimwenguni leo wanatamani kusikia unachokisikia, lakini fursa hiyo hawana.
but they have no opportunity. So I want to encourage us.
Kwa hivyo nataka niwatie moyo kwamba tusichukue jambo hili kiurahisi.
We must not take lightly. Amen.
Amina.
So brothers and sisters,
Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu,
Paul could see prophetically what will happen.
na Paulo angeweza kuona katika roho ya unabii kile ambacho kingetendeka.
Number one, we must all see how they maintained the gospel.
Jambo la kwanza, lazima tuone ni namna gani walihifadhi roho ya Injili.
You see, they stayed there.
Unajua walidumu hapo
They never withered.
na hawakuyumba.
And that's why the church was strong.
Na hiyo ndio sababu kanisa likawa imara.
But when you start to wither
Lakini tunapoanza kuyumba na kukengeuka,
and to drift, that is where we start to get some weakness.
hapo ndipo sasa madhaifu yanapopenyeza.
We start to see the flesh taking over.
Tunaanza kuona mwili ukiinuka tena na
We start to see the knowledge of men coming up.
tunaanza kuona elimu ikivamia kanisa.
But now, if we maintain,
Na lakini sasa ikiwa tunaweza kuhifadhi,
we will continue to taste the flavor of the gospel.
tutaendelea kuonja ile ladha ya injili halisi.
Now, in chapter 20 of the book of Acts,
Na sasa katika sura ya 20 kitabu cha Matendo ya Mitume,
Paul talks of what will happen in the last days.
Paulo anaongea hapa kitu kitakachotendeka siku za mwisho.
Because as an apostle, he can see his time is drawing closer.
Kwa sababu yeye kama mtume alikuwa anaona wakati wake ulikuwa umekaribia,
And he could see that now he's going.
na angeweza kuhisi kwamba sasa anaondoka,
But he was worried because in the spirit, he could see the days of danger.
lakini alikuwa na mashaka na tashwishi kwamba siku zijazo kutakuwa na hatari.
In chapter 20 and verse 28,
Katika sura ya 20 na mstari wake kuanzia 28,
we see Paul is, as we heard this morning, he called the elders of the church.
kama tulivyoona asubuhi ya leo, Paulo hapa anawaita wazee wa kanisa.
Brother Fabio read chapter 4, verse 17.
Tuliona Fabi alisoma sura ya 4 mstari wa 17.
But I want to read verse 28.
Lakini mimi nataka tusome mstari wa 28.
Now Paul is calling the elders.
Sasa hapa tunaona Paulo anawaita wazee.
Who are the elders?
Wazee ni akina nani?
The elders are the government of the church.
Wazee ndio ile serikali ya kanisa.
The elders are the government of the church.
Wazee ndio serikali ya kanisa.
You know, there are some teachings that teach elders are like second people.
Kuna mafundisho na mahubiri ambayo yanajaribu kuonyesha kwamba wazee wa kanisa ni daraja la pili.
But elders were raised in the church of the New Testament.
Lakini wazee walilelewa na kuinuliwa katika
Those elders raised in the New Testament church.
wale wazee waliojengwa katika kanisa la Agano Jipya.
Those elders, as we read here,
Wale wazee kama tunavyosoma hapa, wazee
elders are men carrying the heart of the church.
ni watu waliobeba moyo wa kanisa.
Elders are the men who carries the revelation and the anointing of the church.
Wazee ni watu waliobeba ufunuo na upako kwa ajili ya kulilea kanisa.
Now, when we read here,
Na tunaposoma hapa,
Paul calls the elders.
Paulo anawaita wazee.
And you know, elders, when we are all together,
Na unajua wazee wakiketi pamoja,
elders are the government of the church,
wazee hao ndio serikali ya kanisa.
and it is the highest place of the church.
Na niwaambie ndio daraja la juu kabisa kwa kanisa.
Even when we do the ordination of the church,
Hata tunapoweka wakfu kanisani, tunawaweka wakfu wazee.
we ordain elders. Can we all say elders?
Na hebu tuseme wazee.
Hello?
Hello?
Can we say elders?
Tuseme wazee.
We ordain elders.
Tunawaweka wakfu wazee.
Elders are the bishops of the church.
Wazee ndio waangalizi wa kanisa.
A bishop is not a very big hierarchy person.
Yaani usije ukafikiri askofu ni mtu mkubwa kama mtemi wa kanisa.
A bishop is an elder.
Askofu ni mzee.
Mbona mnanyamaza?
Why are you quiet now?
Ukiona mtu analala mpige kofi kidogo. Elders are bishops of the church.
Wazee hao ndio waangalizi wa makanisa.
They are the overseers.
Wao ndio wasimamizi, ni wachungaji, wanalichunga kanisa.
They are the shepherds. They take care for the church. Amen.
Amen.
But you know, the hierarchy of religion and denomination
Unaona sasa utemi na uongozi wa kanisa unavyoinuka
has confused the church today.
umelichanganya kanisa leo.
There are so many positions in church today.
Kuna cheo nyingi katika kanisa leo.
Some are bishops.
Wengine ni maaskofu, wengine askofu mkuu.
Others are archbishops. I don't know whether you have archbishops here.
Sijui kama tuna askofu mkuu hapa.
Others are senior apostles.
Wengine ni wa mitume waandamizi,
Others are senior most.
wengine waandamizi waandamizi,
Others are senior prophets.
wengine manabii waandamizi.
There are so many positions today.
Yaani hizi ni cheo nyingi makanisani leo.
You don't even know where we are going.
Hata sasa hatujui tunaelekea wapi.
But when we come to the church,
Lakini tukirudi kanisani tunaweka wakfu wazee.
we ordain elders. Can you say again, elders?
Tuseme wazee.
And then within elders,
Na sasa katikati ya hao wazee
there are men who carry different anointings.
kuna watu miongoni mwao wanaobeba pako tofauti tofauti katika serikali ya wazee.
Within the eldership, some are pastors,
Baadhi yao ni wachungaji, wengine mitume, wengine manabii.
others are apostles, others are prophets. Anointings, we are talking of anointings.
Yaani sasa tunaongea zile pako zinazowekwa juu ya hao watu.
And some are teachers.
Na wengine ni walimu.
We call them the fivefold ministries.
Na hizo ndio tunaziita huduma tano.
But before we get to our offices
Lakini kabla hatujaenda kwenye hizo ofisi au katika hizo pako, sisi sote ni wazee.
or our anointings, we are all elders. Is that clear?
Je, iko dhahiri hapo?
Maybe I confirm before I continue,
Hebu labda nithibitishe hilo kabla niendelee,
because I would want all of us to go together,
kwa sababu nataka sisi sote kwa pamoja tuende,
because we want to see the church built well.
kwa sababu tunataka kuliona kanisa likijengwa vema.
In the book of Peter chapter 5,
Katika Petro wa kwanza sura ya 5
we see what Peter is saying here.
tunaona ambacho anakisema Petro hapa na mstari wake wa kwanza.
And verse 1. Are you there, brethren?
Jamani, tumefika hapo.
The elders who are among you I exhort. I am who I am a fellow elder and a witness of the sufferings of Christ, and also a partaker of the glory that will be revealed.
Mstari wa kwanza, Petro wa sura ya 5, Petro wa kwanza, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye.
Shepherd the flock of God which is among you, serving as overseers, not by compulsion, but willingly, not for dishonest gain, but eagerly, nor as being lords over those entrusted to you, but being examples to the flock. And when the chief shepherd appears, you will receive the crown of glory that does not fade away.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu apendavyo, si kwa kutaka mafedha ya aibu, bali kwa moyo, Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya kielelezo wa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Peter, as an apostle,
Petro kama mtume
he writes to the elders.
anawaandikia wazee.
The elders of whom I am one of you.
Anasema wazee ambaye mimi ni mzee mwenzi wenu.
He identifies himself as an elder.
Anajitambulisha yeye mwenyewe kama mzee.
Because before we enter into the anointings,
Kwa sababu kabla tuingie katika zile pako tofauti tofauti, sisi sote ni wazee wa kanisa.
we are elders of the church. And when we sit down to discuss the development and the shepherding of the church, we are all elders together.
Na tunapoketi pamoja kuangalia maendeleo ya kanisa na masuala yote ya ulinzi wa kanisa, sisi wote ni wazee.
Don't forget there are elders who are not in the fivefold ministry,
Lakini usisahau kwamba kuna wazee wa kanisa ambao hawamo katika zile huduma au zile pako tano, lakini bado ni wachungaji.
but they are shepherds. They take care for the people.
Wanachunga watu, wanachunga kundi.
They take care for the flock. And Peter says, take care for the flock of God
Na Petro anasema lichungeni kundi la Mungu
that the Lord has made you overseers
ambaye Mungu amewaweka ninyi kuwa wachungaji, na mulilishe kanisa la Mungu aliyelinunua kwa damu yake mwenyewe.
to feed the church of God that he bought with his own blood. Amen. So if you are an elder here,
Amen. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mzee wa kanisa hapa, lazima uwe mwangalifu
you must be very careful. And you must know that you are a shepherd and you are responsible.
na ujue wewe pia ni sehemu ya mchungaji na unawajibika.
And Peter says you must be an example.
Na Petro anasema muwe kielelezo
And do not lord the people.
na msiwe mabwana juu ya watu.
Today we have a lot of lords.
Sasa hivi tuna mabwana manyapara.
I tell you, if you got some places,
Unakwambia ni ukienda kwenye baadhi ya maeneo,
even for believers to talk to the preacher,
yani hata muamini tu kumkaribia mhubiri inaweza kuchukua miezi mitatu kumuona mhubiri.
he can take 3 months. He can take a long time.
Anaweza kuchukua muda mrefu.
He needs an appointment
Anahitaji kupewa siku ili amuone mchungaji wake.
to see his shepherd. Peter is warning the elders here.
Petro anawaonya wazee hapa,
But being not for dishonest gain,
si kwa kutaka fedha ya aibu,
but eagerly, nor as being lords over them.
lakini kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu yao.
We are not supposed to lord the church.
Hatukupaswa kuwa mabwana juu ya kanisa.
We are supposed to be elders,
Sisi tunaitwa kuwa wazee, wachungaji.
shepherds. Shepherds stay together with the flock.
Na mchungaji kwa kawaida hukaa na mifugo.
They take the road, the sheep follow.
Yeye ndiye anayechukua njia na kondoo zinamfuata.
Amen.
Amen.
You know, I remember when I was a young man,
Unajua, ninakumbuka nilipokuwa kijana mdogo,
I always remember this very well.
nina daima nalikumbuka hili vizuri.
There was an old man in our area.
Kulikuwa na mzee mmoja katika eneo letu.
He had the biggest flock in our place.
Alikuwa na kundi kubwa la mifugo katika eneo letu.
He had a lot of goats.
Alikuwa na mbuzi wengi, alikuwa na ng'ombe wengi.
He had a lot of cattle. And this man was just making a noise.
Na huyu jamaa alikuwa anapaza tu sauti.
Hello?
Anasema hello.
Nafikiri watu walikula ugali sana leo. Hebu inua mkono sema Yesu ni mwema.
Hallelujah.
I'm saying this man had a big flock.
Ninasema huyu jamaa alikuwa na kundi kubwa la mifugo,
And he was just going before them.
na yeye alikuwa akienda mbele yao.
And he could say, hey!
Angeenda mbele ya kundi la mifugo na hey.
Hey! So we knew that Mr. King'ori is passing by with his flock.
Kwa hiyo tukisikia hey, tunajua King'ori sasa anapita na mifugo.
Hey!
Hey, hey.
Hey! And you could see the big flock was following him.
Alafu unasikia kundi la mifugo linamfuata nyuma.
Because the shepherd leads,
Kwa sababu mchungaji huongoza kundi, alafu mifugo inafuata.
then the flock follow. The shepherd is an example of the flock.
Mchungaji ni kielelezo cha kundi.
He is not the boss of the church, not the boss of the people, but the spirit of the world has come to the church.
Yeye sio mnyapara wa kundi, sio mnyapara wa watu. Lakini roho ya ulimwengu imeingia kanisani.
Today the elder is a big man.
Na kuambia siku hizi wachungaji ni wazee, ni watu wakubwa.
I tell you, some of them walk with bodyguards.
Baadhi yao siku hizi wanatembea na walinzi.
Others walk with the people you don't understand.
Yaani wengine wanatembea na wapelelezi ambaye hata huwezi kujua.
I see them in Nairobi there with those boys
Na waona huko Nairobi, na wakiwa wanazungukwa na wale vijana, wale mabouncer,
who has eaten good ugali, With the black, black goggles.
na wakiwa wamevaa miwani meusi.
The same spirit of the world.
Yaani roho ile ile ya dunia.
The church has been invaded.
Kanisa limevamiwa.
And that's why we must rise up
Na hiyo ndio maana tunapaswa kuinuka na kuleta injili
and bring the good gospel of Jesus Christ and speak the truth.
na kunena ukweli.
Jesus said, you will know my truth, and my truth will set you free.
Yesu alisema, mtaijua kweli yangu, kweli yangu itawaweka huru.
The church needs freedom.
Kanisa linahitaji uhuru, na uhuru huja tunapohubiri kweli.
And freedom comes when we preach the truth. Amen. That's why God wants to raise men of the truth.
Amen. Hii ndio maana Mungu anataka kuinua watu wa kweli hapa Tanzania, kila mahali.
In Tanzania, everywhere, God wants to raise men true shepherds who will shepherd the flock of God.
Mungu anataka kuinua watu kupitia wachungaji ambayo watalichunga kundi la Mungu.
Amen.
Amina.
That's why as we read Acts chapter 20 now,
Hii hapa sasa tukirudi kusoma Matendo 20 sasa
we can see the spirit of the church.
tunaweza tukaona roho wa kanisa.
And we can see the pain that Paul was feeling.
Na tunaweza kuona maumivu aliyokuwa nayo Paulo.
Listen now what we read in verse 28.
Sasa tusome mstari wa 28.
Therefore take heed of yourself and to all the flock.
Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo lote.
He's speaking to the elders here.
Sasa hapa anaongea na wazee.
Number one, take heed.
Jambo la kwanza, jichungeni, jitunzeni.
Take heed of yourself
Jitunzeni nafsi zenu.
and to the flock among which the Holy Spirit has made you overseers.
Na vile vile
Because elders are overseers of the flock.
kwa sababu wazee ni waangalizi wa kundi.
Shepherd the church of God, which he possessed with his own blood. Verse 29. For I know this. Verse 29.
Anasema lichungeni kundi la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Na mstari wa 29,
For I know this, that after my departure, savage wolves will come among you, not sparing the flock.
najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
Now, he is bringing an attention and a warning to the elders
Hapa analeta tahadhari na onyo kwa wazee
of what will come in the last days.
wa kile ambacho kitakuja siku za mwisho.
He finds himself as an apostle. He had a big place in the body.
Na kama mtume anajisikia ana wajibu mkubwa sana kwa
And that's why he says, after my departure,
na ndio maana anasema baada ya kuondoka kwangu,
when my authority and my presence will not be there.
anasema nitakapokuwa nimeondoka na uwepo wangu utakapokuwa haupo hapo sasa.
Because as we heard this morning,
Kwa sababu kama tulivyosikia asubuhi,
the apostolic anointing protect doctrine.
huduma ya kitume inahifadhi na kulinda imani.
The apostolic anointing protect doctrine.
Upako wa kitume unalinda fundisho.
That's why during the time of Paul,
Hii ndio maana katika nyakati za Paulo
the doctrine of Christ was protected.
fundisho la Kristo lililindwa.
The gospel was flesh and alive and powerful.
Injili ilikuwa fresh, haina mchanganyo na yenye nguvu.
And any man who rose up with something else,
Na kila mtu aliyeinuka na kitu kingine chochote,
the apostles confronted him.
mitume waliwakemea.
They did not accept false doctrine to come and disturb the church.
Hawakuruhusu fundisho la uongo kuingia na kuja kulisumbua kanisa.
Even those days, there were still false teachers.
Hata katika hizo siku bado manabii wa uongo na walimu wa uongo walikuwepo.
There were still false prophets.
Kulikuwa na manabii wa uongo pia.
But the church was safe
Lakini kanisa lilikuwa salama
because the presence of the apostolic ministry was tangible.
kwa sababu uwepo wa huduma ya kitume na upako wa kitume ulikuwa bado unahusika.
And those men were there to protect the doctrine.
Na hawa watu walikuwepo hapo kulinda fundisho.
For an example, if we read chapter 15,
Kwa mfano tukiangalia sura ya 15 Matendo.
are we together this afternoon?
Tuko pamoja jioni ya leo?
Hello?
Halo.
Verse chapter 15, we see something there.
Sura ya 15 tunaona kitu hapo.
The Bible talks of certain men came down from Judea and taught the brethren, unless you are circumcised according to the custom of Moses, you cannot be saved.
Biblia inasema mstari wa kwanza, wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Therefore, when Paul and Barnabas had no small dissension and dispute with them, they determined that Paul and Barnabas and certain others of them should go up to Jerusalem to the apostles and elders about this question.
Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hao na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengineo miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo.
We see that now they could not allow false teachings to penetrate in the church.
Sasa tunaona wasingeruhusu fundisho la uongo liweze kupenyeza katika kanisa.
But today, because of lack of many, many apostles who are solid and standing on the revelation of Christ,
Lakini leo kwa kukosekana mitume wa kweli walio imara, kanisa limevamiwa.
there are very few men today who are ready to confront false teachers.
Ni watumishi wachache leo ambao wana ujasiri wa kutosha kuwakabili walimu wa uongo.
Today you find these guys are teaching anything.
Sasa hivi unaweza kuta hawa majamaa wanafundisha kila kitu kanisani.
We have very few gatekeepers.
Tuna walinzi wachache sana wa nyumba ya Mungu.
That's why there are men who are coming from anywhere.
Ni ndio maana watu wanazurura na wanatoka popote pale na wanafundisha chochote.
They are teaching anything. That's why we have holy oil today teaching.
Hii ndio maana tunaona kuna mafuta yanaitwa mafuta matakatifu leo, na tuna maji matakatifu makanisani.
We have holy water in churches. We have brooms.
Tuna na maufagio yameshaingia.
As somebody told me the other day, even now people are being asked to bring nails.
Na sasa watu wameambiwa walete kucha.
And now we have the spirit of witchcraft in the church.
Yaani kabisa roho ya uchawi imeingia kanisani.
And nobody is confronting these men.
Na hakuna anayesimama kukabiliana na jambo hilo.
And Christians are invaded.
Na Wakristo wamevamiwa.
Business has come to the house.
Biashara imeingia nyumbani mwa Mungu.
I tell you, if Christ can come today,
Na waambieni kweli, kama Kristo atakuja leo,
I don't know which whip he can use.
na sijui ni kiboko cha aina gani atakachotumia.
Maana kuna takataka nyingi sana kanisani.
Because there's so much rubbish in the church today.
Because no man who are ready to rise up and say no.
Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kusimama na aseme hapana.
We are just watching and looking.
Tunaangalia tu na kutazama.
But during the time of Paul, when these guys came to preach heresies
Lakini katika nyakati za Paulo, hawa watu walioinuka kujaribu kuleta mafundisho mapotofu na wakaleta utohara,
and to preach circumcision, Paul and Barnabas rose up
Paulo na Barnaba wakahojiana nao na wakasema hapana, hiyo haiwezi kuletwa hapa.
and said, no, that will not be taught here. And they came together, the apostles and the elders.
Na wakakutana pamoja, na wakakutana mitume na wazee.
That's why I said elders are very important in the church today.
Hii ndio maana nilisema wazee ni watu muhimu sana kwa kanisa leo,
Men who are well founded in the truth.
watu waliojengeka sana katika kweli.
And you can read in 1 Timothy the character of an elder.
Na unaweza ukasoma hayo katika Timotheo wa kwanza, tabia ya mzee,
That man who knows how to rule his house.
yule mtu anayejua kutawala nyumba yake kwanza,
That man who has a good standing in his marriage.
mtu aliye na ndoa imara,
That man who is listened by his children.
mtu yule ambaye amelea vizuri watoto wake,
That man who has a good fame with his area.
mtu yule ambaye ana sifa njema kwa majirani zake,
That man who knows how to teach.
yule mtu huyu ambaye anajua kufundisha neno, mtu huyu ambaye amesifika na tabia njema.
That man with a good character. They are good men of God who carries the heart of Jesus.
Kuna watu wazuri ambao wanabeba moyo wa Yesu, lakini leo huoni hivyo.
But today you don't see that. Some of the elders are made elders.
Baadhi yao wanawekwa kuwa wazee, wengine wana wake wawili,
Some of them have two wives. Others are not even leaders.
wengine wana pesa.
Oh, others has money.
Wengine wanawekwa wazee kwa sababu wana pesa.
You find the church is invaded.
Kwa hiyo unakuta kanisa limevamiwa,
The foundation has been destroyed.
msingi umeharibika.
That's why now, brothers, we need to make sure the foundation of the church is well.
Hiyo ndio maana ndugu zangu, tunapaswa kuhakikisha kwamba tuna msingi wa kanisa uko vizuri.
We need to make sure because we are responsible for what we are given.
na kuhakikisha, kwa sababu tuna wajibu na kile ambacho Mungu ametupa,
And whatever door the Lord is giving us,
na kila mlango ambao Mungu anaenda kutupa,
we must bring the heart of the Lord to the people.
lazima tuhubiri moyo wa Mungu kwa watu wa Mungu.
I am telling my friends today,
Na waambieni rafiki zangu leo,
we that we have received this grace,
sisi ambao tumepokea neema hii tunapaswa kutumia kila fursa, kila mlango na kila dirisha,
we must use any door, any window, anything the Lord gives you.
nafasi yoyote ambayo Bwana anakupa, nenda hubiri kweli, usipoteze muda.
Go and preach that truth. Don't waste time. Jesus is coming soon.
Yesu anarudi karibuni, lazima tuhubiri Injili.
We must preach this gospel. Amen. There are people who are dying.
Amina. Kuna watu wengi wanakufa leo.
There are people who are invaded.
Kuna watu ambao wamechanganywa, kwa watu ambao wametumiwa vibaya.
There are people who are misused. That's why it's a time now.
Hii ndio maana, huu ndio wakati neno la Mungu linasema
The word of God says, Paul and Barnabas, they had dissensions and arguments,
Paulo na Barnaba wakahojiana na kujadiliana, na wasingeweza ruhusu
and they could not allow people to be taught about circumcision.
watu waletewe kufundishwa habari ya tohara.
They went and sat down, discussed that issue.
Wakaenda na wakaketi, wakaijadili swala hilo.
And if you jump and read verse 24,
Na hata ukienda mpaka sura ya 24,
the conclusion they came together
samahani, mstari wa 24, hitimisho waliloleta pamoja
is to write letters to the churches.
ni kuyaandikia makanisa yote.
If you read from verse 24,
Ukisoma mathalan kutoka mstari wa 24, uje usome kwa wakati wako.
you can read on your own time. Maybe I can read a few lines, but I encourage you to read the whole chapter.
Labda nisome mstari michache, lakini mimi ningewatia moyo msome sura nzima.
When the elders and the apostles sat down together,
Na wazee walipokutanika na kukaa pamoja,
they came up with some resolutions.
wakaja na suluhisho,
They said, greetings.
wakasema salamu,
Since we have heard that some who went out from us has troubled you with words,
kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao,
unsettling your souls, saying you must be circumcised and keep the law,
wakipotosha roho zenu ambao sisi hatukuwatuma, na
to whom we gave no such commandment.
kwa watu ambao sisi hatukuwatuma.
It seemed good to us, being assembled with one accord, to send chosen men to you with our beloved Barnabas and Paul,
Sisi tumeona vema, tumeamua vema, hali tumepatana kwa moyo mmoja kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo,
men who have risked their lives for the name of our Lord Jesus Christ.
watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We have therefore sent Judas and Silas,
Basi tumewatuma Yuda na Sila
who will also report the same things by the word of mouth.
watakao waambia wenyewe maneno yayo hayo kwa vinywa vyao.
What we can see, the letter was written to go and put order in churches,
Kile tunaweza ona ni barua iliyoandikwa kutoka baraza la wazee ilete mamlaka na utaratibu kwa makanisa,
because they wanted to maintain sound doctrine in the church.
kwa sababu walitaka kudumisha fundisho lenye uzima kanisani.
We must make sure, brothers, we maintain sound doctrine.
Lazima tuhakikishe ndugu zangu, tunadumisha fundisho lenye uzima
We maintain it.
na kuhifadhi.
We can receive it,
Tunaweza kupokea lakini tukachanganya tena.
but we can mix it. Now we see the apostles and elders sat down
Lakini tunaona hapo mitume na wazee wakaketi
and they decided to write letters.
na wakaamua kuandika waraka,
And now see, they choose men.
alafu wakachagua
Men were chosen.
watu waliochaguliwa,
Men were chosen.
watu walichaguliwa
And men were sent.
na watu walitumwa.
Amen.
Amen.
Men were sent.
Watu walitumwa.
Nirudie tena, were sent.
Narudia tena, walitumwa.
Can you tell your neighbor were sent?
Hebu mwambie jirani yako walitumwa.
Men were sent.
Watu walitumwa.
And let me say this here.
Hebu niseme hili hapa,
They were sent, but you can see the same time
walitumwa, lakini wakati huo huo unaweza ona
they were to bring back reports.
walipaswa kuleta taarifa.
Because when you are sent, you are responsible.
Kwa sababu ukipelekwa lazima ulete wajibu.
The problem of the church today,
Shida ya kanisa la leo,
we have many men who went to preach the gospel, they were not sent.
tuna watu wengi walienda kuhubiri injili pasipo kutumwa.
They just felt they want to preach.
Yaani wao wanajisikia wana moto, wanataka kuhubiri,
Maybe they have a small calling.
labda kamwito kanawaka kidogo, wanaamka asubuhi, wananena kidogo kwa lugha,
They woke up in the morning. They spoke a little bit in tongues. And then they felt they have to go and preach.
alafu wanasikia moto umechemuka, wanataka kwenda kuhubiri.
They invaded the church of Jesus Christ.
Hao ndio waliovamia kanisa la Kristo.
But now we see here, I want all of us to agree.
Lakini sasa tunaona hapa, nataka sisi sote tupatane hapa.
The plan of God for the church,
Mpango wa Mungu kwa kanisa
men must be sent.
ni watu lazima wapelekwe.
Amen.
Amen.
Hebu muulize mwenzako nani aliyekutuma. Turn to your neighbor, who sent you?
Mgeukie jirani muulize, hivi wewe kweli ulitumwa na nani?
If we ask you who sent you,
Tukikuuliza ulipelekwa na nani wewe?
si umuulize vizuri nani alikutuma wewe?
Ask your neighbor who sent you.
Huh?
Eh?
Amen.
Amen.
For you to go and preach,
Kwa wewe kwenda na kuhubiri, kwa wewe kuwa mzee,
for you to be an elder, how did you become an elder?
unafanyikaje kwanza kuwa mzee?
Ulifanyikaje kufanyika mzee?
Eh? How did you become an elder?
Nani anajua maisha yako?
Who knows your life?
Nani anajua mwito wako?
Who knows your call?
If we ask some resumes here,
Laziness.
yeah, if we ask some CVs, I don't know how you call it.
Tukiuliza hapa CV, jamani, CV mnazitaga nini?
Huh?
Vyeti vyenu. Eh? Wasifu, good.
If we ask you to tell us your life,
Wasifu wako. Tukitaka tukuulize wasifu wako uko wapi? Wasifu.
because there is no order in the church.
Kwa sababu kanisa limekosa utaratibu.
People are doing their own things.
Kila mtu anajifanyia mambo yake.
And we see there is a clear order of the church here.
Na tunaona kabisa wazi wazi utaratibu wa kanisa hapa.
You cannot raise up one morning
Huwezi kuinuka tu asubuhi moja
and hire a hall
na ukakodisha ukumbi na kuanza kanisa.
and start a church. And that's what is happening today.
Na hicho ndicho kinafanyika leo.
Na kama uko hapa ulianza hivyo,
And if you are here and you started like that, that's why you have troubled us so much.
ndio sababu umetusumbua sana wewe. Because there is no order.
Kwa sababu kanisa halina utaratibu.
How did you come there?
Ulianzaje hapo?
How did you become an elder?
Ulifanyikaje kuwa mzee wewe?
Huh? If you read Titus 1:4,
Tukisoma Tito sura ya kwanza mstari wa 4.
can you read there? I'm not in a hurry tonight.
Yaani tunaenda taratibu, hatuna haraka jioni ya leo.
And if you are here, you have invaded the church.
Na kama uko hapa na wewe ni miongoni mwa wavamizi wa kanisa, leo lazima utubu.
Please, you must repent. You see, Bonnie, can you read verse 5?
Hebu Boni soma Tito sura ya kwanza mstari wa 5.
Titus 1:5. What does it say?
Inasemaje?
Hakuna mtu ana microphone anaweza kumpa mchungaji. Wapi wale tunaitaga ushers au wanaitwa nini?
Wahudumu.
Wahudumu. Hakuna mhudumu kanisa hii. Tafadhali niwaombee kabla sijaondoka kama hakuna. Aha. Inasemaje?
Biblia inasema, kwa sababu hii nalikuacha Krete, ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuwaweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru.
Let me ask a question.
Hebu niulize swali.
Why was Titus left in Crete?
Kwa nini Tito alibakishwa Krete?
Is it not clear the church had problems?
Hauoni hapa kwamba ni wazi kwamba kulikuwa na shida katika hilo kanisa?
Stephen, how do you understand that?
Unaelewaje hapo?
For this reason,
Anasema kwa sababu hii nilikuacha huko.
I have left you there. Number one,
So, jambo la kwanza kuweka utaratibu.
to put order. Ndio umesoma hapo. Si usome tena.
Kwa sababu hii nalikuacha Krete, ili uyatengeneze Yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru.
I have left you there.
Nilikuacha Krete.
Number one, put order.
La kwanza hilo. Tengeneza yaliyopungua.
Whatever is not right,
Chochote ambacho hakijakaa sawa.
this is not about denomination.
Hapa sio dini, hapa sio katiba ya dini.
The apostolic ministry does not work at a religion.
Huduma ya kitume haifanyi kazi katika katiba ya dini.
The apostolic ministry is an anointing for the church.
Yaani huduma ya kitume ni upako kwa ajili ya kanisa.
It's an anointing for the body.
Ni mafuta au ni upako kwa ajili ya mwili.
Si useme vizuri. It's an anointing for the body.
Ni upako kwa ajili ya mwili.
Amen.
Amen.
An apostle may come from India
Mtume anaweza kutoka India
and he's taking care for the church here.
na akaja akashughulika na kanisa hapa.
An apostle can be from Zimbabwe and put order here because it is not an authority at a religion.
Anaweza toka Zimbabwe na akaja kuweka utaratibu hapa. Kwa sababu sio mamlaka ya kidini.
No.
Hapana.
Even the way we are working together,
Hata namna tunavyofanya kazi pamoja,
we are not under any religion.
hatuko chini ya dini yoyote.
We have not signed any signature.
Hakuna mahali tumeweka saini ya
We are not here under any constitution.
hatuna katiba hiyo.
Because in the structure of the church,
Kwa sababu katika muundo wa kanisa hakuna katiba.
there is no constitution. It's God bringing hearts together.
Ni Mungu anaungamanisha roho za watu pamoja.
Can you say hearts together?
Sema mioyo pamoja.
Can you say hearts together?
Mioyo pamoja.
Can you say hearts together?
Hearts together.
Relationships are built in the spirit.
Mahusiano yanajengwa katika roho.
Amen.
Amina.
We are knitted by the gospel.
Tunaungamanishwa na Injili.
When that work of the cross works in all of us,
Hiyo kazi ya msalaba ikitenda kazi katikati yetu sisi sote,
it brings us to respect the plan of God for the church.
inatufanya sisi kuheshimu mpango wa Mungu.
And we know it is not about titles.
Na tunajua sio swala la cheo, ni swala la upako.
It is about anointings. And we respect the anointing that God has given for the building.
Na tunaheshimu upako ambao Mungu ameutoa kwa ajili ya ujenzi.
Amen.
Amina.
That is why I can respect any brother who carries that anointing.
Hiyo ndio maana unaweza kumheshimu ndugu yeyote aliyebeba huo upako.
It doesn't matter where he comes from.
Haijalishi ametoka wapi.
As far we are building together, as far as we are building together,
Kwa sababu tunajenga pamoja. Ili mradi tunajenga pamoja katika moyo mmoja, katika moyo ule ule, msingi ule ule, Yesu Kristo naye amesulubiwa.
in the same heart, in the same spirit, on the same foundation, Jesus Christ and Him crucified. Amen.
Amen.
So now we see this man, Titus is left in Crete
Kwa hivyo tunaona hapa Tito alibakishwa Krete
to put order
kutengeneza, kuweka utaratibu
and to raise elders.
na kuweka wazee.
Amen.
Amen.
So elders are raised from the local churches,
Kwa hiyo wazee wanainuliwa au wanawekwa kutoka katika kanisa la mahali pamoja, watu walio na sifa njema, waliobeba moyo wa Injili
men of good standing, carrying the heart of the gospel, and who have caught the revelation of Jesus Christ.
na ambao wamenasa ufunuo wa Injili ya Yesu Kristo.
Those men will not disturb the church.
Watu hawa na jinsi hiyo hawatalisumbua kanisa.
Amen.
Amen.
And this is what, my friends, we are here.
Na hiyo ndio sababu tuko hapa ndugu zangu.
Me and Fabia, we don't belong to Zion Gospel Assembly,
Si, mimi na ndugu yangu Fabiani sio wa kanisa la Sayuni,
but we belong to you
lakini sisi ni sehemu yenu kama ndugu.
as brethren. Amen.
Amen.
We are your brothers.
Sisi ni ndugu zenu.
Na muwezi kukataa na hamuwezi kutukana, maana sisi ni ndugu zenu.
Na you cannot deny because we are your brothers.
Tulipata tohara ya rohoni pamoja.
We got the circumcision of the heart together.
Amen.
Amen.
This is why when I'm here, I'm not a stranger.
Hii ndio maana nikiwa hapa mimi sio mgeni.
Hapana.
No.
I'm here because I belong to you.
Niko hapa kwa sababu mimi ni sehemu yenu.
Not in the flesh, but in the spirit.
Si katika mwili, lakini katika roho.
We never sat down to discuss,
Hatujawahi kuketi na kufanya mkataba, lakini tumeungamanishwa pamoja katika Injili.
but we are linked together in the gospel. Our link is the gospel.
Kiunganishi chetu ni Injili.
Our anointing may not help you.
Upako wetu,
Our anointing may not help you
upako tulio nao unaweza usiwasaidie
if we are not linked in the same heart.
kama hatujaungamanishwa katika moyo mmoja.
But when we are working and flowing in the same gospel,
Lakini tukiwa tumefanya kazi pamoja na tunatembea katika injili moja,
We are free to come here
tunakuwa huru kuja hapa
and shake what needs to be shaken
na kutikisa kinachopaswa kutikiswa
and to point to what is wrong.
na kuonyesha kidole kisichokuwa sahihi.
And if you don't want us to do that,
Na kama hamtaki tufanye hivyo,
then we may remove our hands,
hapo tunaweza ondoa mikono yetu,
because we cannot force ourselves to you.
kwa sababu hatujawezi kujilazimisha kwenu.
Your hearts must be open.
Mioyo yenu lazima iwe wazi.
Amen.
Amen.
If you close your hearts, then our entry becomes a problem.
Ukifunga moyo wako, sasa hatuna mlango wa kupita.
There's a time the Corinthian church closed their hearts.
Kuna wakati ambako Wakorinto, kanisa la Wakorinto lilifunga moyo
And they started working alone.
na wakaanza kufanya kazi peke yao.
They closed the door for the apostolic ministry.
Walifunga mlango kwa huduma ya kitume.
Hebu sema tena.
Walifunga mlango kwa huduma ya kitume.
Do you know you can close the door?
Je, unajua mnaweza kufunga mlango?
Huh? Let's see the word of God a little bit.
Hebu tuangalie neno la Mungu kidogo hapo.
1 Corinthians chapter 4 verse 8.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8.
Nani amefika hapo? 1 Corinthians chapter 4 verse 8 we see.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4
And verse 8, Paul says, you are already full.
Mumekwisha kushiba, mumekwisha kushiba, mumekwisha
Uh-huh. Uh-huh.
kupata.
kupata utajiri, mumemiliki pasipo sisi.
Uh-huh.
Naam, laiti mungemiliki, ili sisi nasi tumiliki pamoja nanyi.
Now,
Maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo.
yes.
Basi.
Now you can see the heart of Paul here.
Lakini hapa cha msingi unaweza kuona moyo wa Paulo hapa.
I pray that you understand this heart here.
Ninawaomba Mungu kwamba mtaelewa moyo huu hapa.
The Corinthian church closed the hearts.
Hapa kanisa la Wakorinto lilifunga moyo.
And Paul comes right to them.
Na sasa Paulo anawajia moja kwa moja.
Now he tells them, you are already full.
Anawaambia tayari mnaonekana mmeshiba, kwamba hamtuhitaji tena.
You don't need us. You are reigning like kings without us.
Sasa mnatawala kama wafalme pasipo sisi.
Hello?
Hello?
Umesoma nini hapo?
What have you read there?
Wewe ndugu umesomaje hapo?
What has your Bible?
Wewe ndugu uliniambia ulienda wapi wewe? Umesoma nini hapo Bible yako? Mumefanya nini? Hiyo ni kusema. Hiyo ni kusema.
Yani,
Simu niongeleshe wapendwa.
that means
Hiyo ni kusema nini?
you don't need us.
Ah? Ati mmekuja kufanya nini?
Kushiba, you are full.
Alafu sasa no, mbona unakaa? Soma vizuri. Aha. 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 Sasa hiyo maneno unajua ni mazito sana. Ni mtume anaongea hapa sasa.
Jamani, this is an apostle speaking now.
We came, we brought the gospel to you.
Tulikuja tukaleta injili kwenu, tuliteseka kwa ajili yenu,
We suffered for you. We lived a tough life for you.
tuliishi maisha magumu katikati yenu.
We apostles are counted the last. We apostles are counted the last.
Sisi mitume tunahesabika kama watu wa mwisho.
That's what he reads here.
Hicho ndicho tumesoma hapa.
Now you don't need us.
Sasa mnaonekana mmeshiba, hamtuhitaji.
And many times we come there.
Na kila wakati tukifika hapo,
Many times we come there.
mara nyingi tunafika hapo,
We forget where the gospel has brought us.
tunasahau mahali injili ilitutoa.
We start now reigning like kings.
Sasa tunaanza kutawala kama wafalme.
Hiyo ni kusema now you even forget where you got the gospel.
Yaani kwa maneno mengine sasa tunaweza kusema unasahau ulipokea wapi hiyo injili.
Now you are full.
Sasa umejaa.
Now you are reigning like kings without us.
Sasa unatawala kama wafalme bila sisi.
Another scripture again.
Andiko lingine tena
He writes again.
anawaandikia tena.
Sometimes I fear when I read this.
Wakati mwingine ninaogopa ninapoyasoma haya.
I never like to come to this place.
You never.
I never like to come to this position.
Mara nyingi sipendi kuja kusoma hii mistari
Because I fear.
kwa sababu ninaogopa.
He says in another, the same Corinthians.
Wakorinto ile ile ya kwanza,
I want to read chapter 7.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7,
Wapili chapter 7.
Wakorinto wa pili sura ya 7.
You know, brethren, the more we see these things.
Mnajua ndugu zangu, zaidi na zaidi tunapoona haya,
No, let me read chapter 4 verse 7 first. 1 Corinthians 4:7 first.
hebu tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na mstari wake wa 7.
And verse 7. What does he say there? Bonnie, are you there?
Inasemaje? Poni umefika?
Second 4:7. No, first 4:7.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4:7.
What do you read there?
Anasema, maana ni nani aliyekupambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea?
Sijui kama tunaelewana hapo.
I don't know if we understand here.
Mama Lea, umefika hapo?
Leah,
Lea wa Marum, wa Mali, umefika hapo? Hebu soma. Tusikie hata naye mama anasema nini. Mimi nataka niende pole pole.
I want to go slowly, slowly.
But my theme is we maintain
Lakini kauli mbiu yangu ni kwamba tudumishe roho yule wa Injili.
that spirit of the gospel. Aha, mama.
Maana ni nani anayekupambanua na mwingine?
Aha.
Nawe una nini usichokipokea? Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea?
Aha. Ni swali. Sijui kama tunaelewana wapendwa.
Hilo ni swali.
Ndugu zangu, mnaelewa hicho Kiswahili?
My brothers, are you understanding that?
Ha? Wewe una nini na hicho ulicho nacho?
You, what do you have with that which you have?
Mbona wajifanya kama hukupokea boni?
And you try to pretend as if you did not receive.
Ni kama injili ilipaa kutoka mbinguni ikakujia.
It's like the gospel drop from heaven to you alone.
Sasa umeanza kumiliki kama mfalme bila sisi.
Now you are reigning without.
This is where we come when we start dying from the apostolic connection.
Hapo ndiko mahali tumetoka. Hicho ndicho kinafanyika tunapoanza kufa katika muungamaniko na huduma ya kitume.
I have come in that position sometime.
Nimefikia hiyo hali mara nyingi wakati ninajisikia nimejaa sana
I feel I'm so anointed. And I feel sometimes I don't need this man.
na ninasikia kama sihitaji huyo mtu tena.
I tell you, I have come to realize this is the beginning of destruction.
Nawaambieni, nimekuja kugundua huu ndio mwanzo wa uharibifu.
When you want to disconnect from the source, you have started dying.
Unapoanza kukatisha kutoka katika chanzo cha mahali ulipokea, unaanza kufa.
When you don't remember and understand and respect where you receive the gospel.
Unapoanza kupuuza au kusahau mahali ulipokea Injili,
Amasema vizuri Bwana kama mhubiri.
yaani unapoanza kusahau na kukata pale ulikopokelea Injili,
Umeanza kuanguka.
tayari anguko limeanza.
And you find many people.
Na unawakuta watu wengi,
You don't go far, you become dry.
unawendi mbali, unakauka.
When you disconnect from the mother,
Ukikatisha au ukikata kutoka katika mama,
then you start dying slowly.
hapo unaanza kufa pole pole.
But Paul as a father comes again.
Lakini Paulo kama baba anakuja tena.
And then we read again now.
Sasa tunasoma tena mahali.
He is now reaching out to this church.
Sasa analifikia hili kanisa.
This is where we read now 2 Corinthians chapter 7.
Sasa tunasoma Wakorinto wa pili sura ya 7.
We read what Paul now is saying to them.
Tunasoma sasa mahali ambako Paulo anawaambia
Verse 2 says what?
mstari wa pili inasemaje?
Uh-huh.
Biblia inasema, tupeni nafasi mioyoni mwenu, hatukumdhulumu mtu yeyote, wala hatukumharibu mtu,
Uh-huh.
Hukumu ninyi kuwa na hatia, kwa maana nimetangulia kusema ya kwamba ninyi mumo mioyoni mwetu hata kwa kufa pamoja na kuishi pamoja.
Amen. He says, open your hearts to us.
Amen. Anasema tupeni nafasi mioyoni mwenu.
We have wronged nobody.
Hatujamdhulumu mtu.
We have corrupted nobody.
Hatujamharibu mtu.
Please open your hearts.
Tafadhali fungueni mioyo yenu.
Open your hearts to us.
Fungueni mioyo yenu kwetu.
The Corinth church had closed their hearts.
Tayari kanisa la Wakorinto lilikuwa limefunga moyo.
That's why, church, we can also close our hearts.
Hii ndio maana kanisa hatupaswi kufunga mioyo yetu.
We can close our hearts.
Samahani, tunaweza tukafunga mioyo yetu.
We can change our desires.
Tunaweza kubadilisha shauku zetu.
But the apostle, as a father, he never give up.
Lakini mtume kama baba hakati tamaa.
He comes again to the Corinth church.
Anakuja tena kwa katika kanisa la Wakorinto.
Please open your hearts to us.
Anasema tafadhali tupeni nafasi enyi Wakorinto.
Oh, you Corinthians. Read again chapter 6, verse 11.
Angalia tena sura ya 6 mstari wa 10.
You see the same attitude.
Unaona moyo ule ule.
Can you read quickly, brother?
So mstari wa 11 sura ya 6 inasemaje?
What does it say? Uh-huh.
Vinywa vyetu vimefunguliwa kwenu, enyi Wakorinto, mioyo yetu imekunjuliwa.
Uh-huh. Uh-huh.
Hamsongwi ndani yetu, bali mwasongwa katika mioyo yenu.
Uh-huh. Uh-huh.
Basi ili mlipe kadiri ile mliopewa, nasema nanyi kama na watoto.
Uh-huh. Oh, Corinthians, we have spoken openly to you.
Anasema Wakorinto, sisi tumenena waziwazi kwenu, mioyo yetu imekunjuliwa kwenu.
Our hearts are wide open. Hallelujah.
Haleluya.
Open your hearts to us.
Fungueni mioyo yenu kwetu.
We are not here for your properties.
Hatuko hapa kutafuta mali zenu.
In fact, there is another verse.
Kusema kweli kuna mstari mwingine
I think should be chapter 2, verse 5 or something. You can remind somebody.
labda sura ya pili
Where he says, we are not looking for yours, but we are looking for you.
12, 2 Corinthians 12.
Eh? Second Corinthians, chapter what?
12.
I love that.
Yeah. Sura ya 12 nalipenda hilo.
Are you sure? That is verse what?
Starting 14.
We are not looking after yours. That is chapter 4, chapter 4, 12, verse 14, 2 Corinthians. Nani amepata hapo?
Wakorinto wa pili sura ya 12 kuanzia mstari wa 14.
I pray that you understand the heart of God.
Naomba ndugu zangu kwamba unauelewa moyo wa Mtume Paul.
Can you read there now, my brother?
Biblia inasema, tazama hii ni mara ya tatu ya mimi kuja.
Ni mara ngapi?
Ya tatu.
That means I came first time.
Ina maana nilikuja mara ya kwanza, mara ya pili.
I came the second time. It seems the hearts were closed.
Yaani inaonekana hapa mioyo ilikuwa imefungwa.
Ati umesoma mara ngapi? Hebu soma.
Mara ya tatu.
Uh-huh. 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 Sivitafuti vitu vyenu.
I'm not looking for you.
Sivitafuti vitu vyenu, na watafuta ninyi.
I'm not looking for your property. I am looking for you.
Hebu mwambie mwenzako maneno hayo.
Tell your neighbor this one.
Hayo ni maneno mazito.
Maneno mazito sana.
Sivitafuti vitu vyenu. Sivitafuti vitu vyenu.
Na watafuta ninyi.
We, si umwambie mwenzako hapo. I am not looking for yours.
Sitafuti vya kwenu, vitu vyenu.
I am looking for you.
Na watafuta ninyi.
Hey! I say, hey!
Ninasema hey,
I'm not looking for yours.
sitafuti vya kwenu, vitu vyenu,
I'm looking for you.
na watafuta ninyi wenyewe.
Weka kalamu hapa mstari mwekundu
Line up that verse with a red mark
na uandike tarehe. Leo ni tarehe ngapi?
and put this date.
Leo ni tarehe ngapi? Uandike Bible yako hapo kando. Tarehe ngapi mchungaji? Uandike tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka wa 23, na uandike ni karibu saa 12 na dakika 18.
Put there 9th of 9th March. Hey, mpaka na saa.
Uandike kwamba sivitafuti vyenu ninyi, lakini nawatafuta ninyi.
Sitafuti.
Hiyo ni moyo wa mtume.
That was the heart of the apostle.
Amen.
Amen.
Siongee Kiingereza kidogo hapo.
Yes.
I am not looking for yours.
Sivitafuti vitu vyenu, na watafuta ninyi.
I'm looking for you. Open your hearts.
Fungua moyo wenu.
Amen.
Amen.
Because the apostle knew,
Kwa sababu mtume alijua
without this anointing,
bila upako huu,
without this grace, the church was going nowhere.
pasipo neema hii, kanisa haliendi popote.
The church will die
Kanisa litakufa
when we lose the revelation of the gospel.
tunapopoteza ufunuo wa Injili.
The flesh rises up.
Mwili unainuka.
We start building again.
Tunaanza kujenga tena
As we had this morning, you want to be the chairman.
kama tulivyosikia asubuhi. Tunaweka mwenyekiti.
You want to be somebody.
Unataka kuwa mwenyekiti, unataka kuwa katibu.
The flesh rises up.
Yaani mwili unainuka sana.
Pride becomes alive.
Kiburi kinafufuka.
You carry another heart.
Unabeba moyo mwingine.
You carry another spirit.
Unabeba roho nyingine.
Huh? That's why the apostle is challenging that church.
Hiyo ndio maana Paulo analipiga changamoto hilo kanisa.
What do you have?
Sio ulicho nacho.
What do you have that you did not receive?
Una nini ambacho hukupokea?
Open your hearts for us.
Fungua moyo wako kwetu.
Read again that word. Read again.
Hebu tusome tena huo mstari.
Open your heart for us.
Tupeni nafasi mioyoni mwenu.
Just, did we read chapter 7?
Verse 2.
Chapter 7, verse 2, 2 Corinthians.
Tupeni nafasi mioyoni mwenu, hatukumdhulumu mtu yeyote, wala kumharibu mtu, wala kumkarimikia mtu. Sisemi neno hili ili niwahukumu ninyi kuwa na hatia, kwa maana nimetangulia kusema ya kwamba ninyi mmo mioyoni mwetu hata kwa kufa pamoja na kuishi pamoja.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
I tell you, church, if we catch the heart of the apostle,
Nawaambieni kanisa, tukinasa moyo wa mtume tutajenga pamoja.
we shall build together. The church will grow.
Kanisa litakuwa.
The church will carry the perfume of the gospel.
Kanisa itabeba ufunuo, manukato ya Injili.
But you know, because the flesh wants to be independent,
Lakini unajua kwa sababu mwili unapendaga kujitenga,
the flesh does not want to be under authority.
kanisa, mwili huwa hutaki kukaa chini ya mamlaka.
Not that the flesh does not want the gospel,
Sio kwamba mwili hautaki Injili,
but the flesh wants to be independent.
lakini mwili utamani ubinafsi.
Men want to be independent.
Watu wanataka kuishi kujitawala,
They don't want to be under authority.
hawataki kuwa chini ya mamlaka.
They want to do what they want.
Kila mtu anataka afanye anachotaka.
That's why you find even among us,
Hiyo ndio maana hata miongoni mwetu
the people does not identify authority
watu ambao huwa hawatambui mamlaka iliyowekwa na Mungu na wanataka kufanya wapendavyo,
and they want to be independent. They are leaving us and preaching across.
ni wanaishi na wanatuacha.
They are leaving us. And they continue preaching the cross.
Wanatuacha na wanaenda kuendelea kuhubiri msalaba huko wanakokwenda.
We have many independent brothers who have left us.
Kuna watu wanaojihudumia wenyewe, wanaojisimamia wenyewe, waliotuacha
They go and preach the same gospel, but independent,
na wanaendelea kuhubiri msalaba, lakini yani wakiwa binafsi yao, kwa sababu hawataki mamlaka ya rohoni, hawataki kukabiliwa,
because they don't want authority. They don't want to be confronted. They don't want their lives to be shaken.
hawataki maisha yao yatikiswe,
Because when we are under this authority,
kwa sababu tukiwa chini ya mamlaka hii, tukiwa chini ya neema hii, hatupaswi kufanya tunachotaka.
when we are under this grace, we don't do what we want. My life is not mine.
Maisha yangu sio yangu mwenyewe, maisha yangu ni mali ya ndugu.
My life belongs to the brothers. I am part of this team.
Mimi ni sehemu ya timu hii, anaweza kuongea na maisha yangu, na kwa sababu ya huo uhusiano siwezi kufanya kibinafsi.
They can speak to my life. And because of this relationship, I cannot do what I want. I work with the brothers.
Nafanya kazi na wandugu, wanaweza kunikemea, wanaweza kuongea na maisha yangu.
They can rebuke me. They can speak to my life. And this is the security of the church.
Na huu ndio usalama wa kanisa. Sasa
Without pastors being under that authority,
mchungaji kutokuwa katika chini ya mamlaka hiyo, sasa huyo mchungaji nani atakayemuonya?
then who can speak to the elder? Who can rebuke his life?
Nani atakayemkemea?
Who can give correction?
Nani anaweza kumsahihisha?
But many does not want correction.
Lakini wengi hawataki kusahihishwa, na kwa sababu hawataki, wanajiishia wenyewe na kufanya watakacho.
And because they don't want, they leave us to do their own thing. And that is why Demas left.
Na hiyo ndio maana Dema aliyewaacha.
Demas left.
Dema aliondoka
And he desired the things of the world.
na akautamani ulimwengu,
He desired to be independent.
akatamani kuishi maisha yake na kuishi apendavyo.
He wanted to do what he wants. But as far as I In the team.
Lakini alimradi nikiwa katika timu,
As far as we are building together,
na kama tunaendelea kujenga pamoja,
I cannot do what I want.
sipaswi kufanya ninachotaka.
I am not an independent preacher.
Mimi si mhubiri binafsi.
Even Jesus himself said,
Hata Yesu mwenyewe alisema,
I did not come by myself.
sikuja kwa nafsi yangu mwenyewe, nimetumwa.
I was sent. I am a man under authority.
Mimi ni mtu niliye chini ya mamlaka.
I speak when my father talk.
Ninaongea kile ambacho nimeona baba yangu amesema.
I do when my father commissions.
Nafanya kile ambacho baba yangu ameniamuru.
Jesus was a very good example of authority.
Yesu alikuwa mfano mzuri sana wa mtu aliye chini ya mamlaka.
There is no independent ministry.
Hakuna huduma inayojitegemea yenyewe.
Every ministry must work under a team.
Kila huduma lazima ifanye kazi chini ya mamlaka.
That is where the church is secure.
Hapo ndipo kanisa linasalimika,
That is where we fight teamwork.
na hapo ndipo tunakuta kazi ya kitimu, na ndivyo tunavyofanya kazi pamoja.
That's why we work together. Amen. Let us not be independent.
Amen. Hebu tusitengane.
Do not desire to build alone.
Usijaribu kujenga kitu chako mwenyewe,
Do not desire to be independent.
na usitamani kuwa mtu huru binafsi.
The enemy will destroy you.
Adui atakuharibu.
My security is the team of men that God has raised.
Usalama wangu ni timu ya watumishi wa Mungu ambao Mungu amewainua.
Hallelujah. My security is the board of elders that we work together.
Haleluya. Usalama wangu ni baraza la wazee ambao tunafanya kazi pamoja.
My security is the anointings that God has risen that they can confront my life.
Usalama wangu ni pako ambazo Mungu ameziinua, ambazo zinaweza kukabili maisha yangu.
Amen.
Amen.
If you separate yourself,
Ukijitenga
you feel you are full.
na ukadhani wewe unajitosheleza
You are rich.
kwamba wewe ni tajiri.
You know, he doesn't mean rich in properties.
Unajua ikisema utajiri hapa sio lazima uwe utajiri wa vitu.
You can be rich and feel that now you have received enough.
Unaweza kuwa tajiri na ukafikiri kwamba unachokijua sasa kinatosha.
Yes, I remember one brother in our place.
Ndiyo, nakumbuka ndugu moja huko kwetu
He told me, Brother Stephen, you don't need those people again.
akaniambia, ndugu, hatuna haja na wale watu tena.
Sasa wewe unatutosha.
Sasa you are akasema you are,
Now we are full.
sasa sisi tumeshiba,
We are sufficient. We are self-sufficient.
sisi tunajitosheleza.
Now we have Amos.
Sasa tuna ndugu Amos, tuna Boni, tuna Lazaro na Mpule yuko hapo.
Now we have Bonnie. Now we have Lazaro. Now we have Mpule. Now we have Mfaransa.
Tuna Mfaransa yuko hapo.
Now we have Siwa.
Sasa Siwa naye yuko.
Tuko na wazee.
Sasa sisi we have elders and we are self-sufficient.
Hawa wanatutosha. Watu wa Tanzania, kanda ya Ziwa, mkifika hapo, mimi sitabiri vibaya, lakini mkifika hapo ninawatayarisha kwamba mumekwisha.
We are the Tanzania Lake Zone. If we get there, I'm not prophesying bad to you, but I'm warning you, it will be your end. Amen.
Ha?
Huh?
Hamtaki kunijibu?
You don't want to answer me?
Nasema mkifika hapo
If you get up to there,
musikie mumejitaya, nipeni Kiswahili.
jitosheleza.
Nipeni Kiswahili.
Kujitosheleza.
We Jona, mbona husemi kitu? Ha?
Kujitosheleza.
Mkifika hapo msikie mmefanya nini?
If you get there and feel you are self-sufficient,
Hamtaki huyu mtu wa kipara wa Nairobi
you don't need this mzee wa kipara
na hawa watu kutoka Mauritius.
and these people from Mauritius.
Sisi tuna kila kitu sasa.
Now we have everything.
Boni anahubiri kama malaika.
Bonnie is preaching like an angel.
Hatutaki watu sasa wanatusumbua hawa jamaa.
No, we don't need these people again. They just come and trouble us.
Unfortunately.
Bahati mbaya.
Can you say unfortunately?
Semeni bahati mbaya.
Can you say unfortunately? You are walking on the wrong road.
Sasa mnatembea katika barabara mbovu.
And let me tell you,
Hebu niwaambieni,
you don't go more than 5 years.
huwezi mkaenda miaka 5 kabla hamjagombana.
The Bonnie of 20 years will rise up again.
Yule Boni mliokutana naye miaka iliyopita atainuka tena.
And let me tell you, he will be worse than 20 years.
Na sasa atakuwa mbaya kuliko huko nyuma alivyokuwa.
Because he wants to be the bishop.
Sasa kwa sababu anataka kuwa askofu. Haya.
He will be archbishop.
Sasa hataki kuwa askofu, anataka awe askofu mkuu.
Huyu jamaa mnaona mpolepole hapa huyu.
Huyu jamaa.
Atawasumbua mpaka Wanyaturu waseme. I tell you, because it is only the authority that brings subjection.
Kwa sababu ni mamlaka tu ndio inayoleta kunyenyekeana.
That revelation, the apostolic anointing, the apostolic grace,
Ule upako wa kitume, ile neema ya kitume
it brings a man to humble his life.
inamleta mtu kujinyenyekeza.
This is what happened to my life.
Hicho ndicho kilichotendeka kwa maisha yangu.
Nothing could humble me.
Kuna kitu kingeninyenyekesha, lakini injili ile, huo ufunuo ilinyenyekeza maisha yangu.
But that gospel, that revelation, humbled my life. And for me to continue humble,
Na kwa mimi kuendelea kunyenyekea, napaswa kudumu hapo na kuendelea hapo.
I need to stay there. I need to continue there. Without that, I'll start fighting my wife.
Bila hicho nitaanza kupigana na mke wangu tena na kupigana na wandugu.
I'll start fighting my brothers. The flesh will rise up.
Mwili utainuka, nitayajenga tena.
I'll build again. That's why as I close, I want to encourage all of us.
Hiyo ndiyo maana nikimalizia nataka tujitie moyo sisi sote.
We need to maintain that gospel.
Tunapaswa kudumisha hiyo injili na kuhakikisha tunadumu na kukaa chini ya huduma hiyo.
We need to make sure we sit under that authority. They stayed in the apostles' doctrine.
Walidumu katika fundisho la kitume.
I close by reading my last verse again.
Na malizia kwa kusoma andiko langu la mwisho tena.
Where the church stayed,
Mahali kanisa lilidumu na kanisa lilipokaa, mahali lilipokuwa na nguvu.
where the church dwelt, why it was powerful. Why it was powerful.
Kwa nini lilikuwa na nguvu?
Let's read that verse.
Tusome huo mstari, sura ya pili tulikoanzia.
Are you there? Chapter 2. Boni soma vizuri na pole pole.
Brothers Boni, read it carefully and slowly.
Then we pray together.
Alafu tutaomba pamoja.
Amen.
Amina.
I say amen.
Nasema amen.
Acts 2:42 is one of my best scriptures.
Matendo ya Mitume 2:42 ni mojawapo ya mstari wangu pendwa.
Na maneno ya Mungu yanasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Wakafanya nini?
Wakadumu.
Hebu nipeni neno lingine la kudumu.
Kukaa. Kukaa.
Kudumu, walidumu.
Walikaa.
Ndugu rafiki yangu, wewe uliishi wapi wewe?
My brother from Korogwe,
Korogwe, uliishi Korogwe. Sasa uko wapi? Uko Shinyanga.
Shinyanga.
Nipe neno nzuri.
Give us a good, a proper word for kudumu.
Nipe neno lingine la kudumu.
To continue.
Kuendelea. Hiyo ni kusema hawakuacha.
That means they never left.
They continued.
Walidumu.
I pray that tonight this word become alive in you.
Ninaomba kwamba neno hili liwe hai ndani mwenu.
Allow me to read another one, the last one.
Mniruhusu nisome mstari wa Timotheo wa pili 3:14.
2 Timothy 3:14. What does it read?
Inasomaje hiyo jamani?
2 Timothy 3:14.
Timotheo wa pili 3:14.
Bonnie, are you there?
Boni uko hapo?
What does it read?
Inasemaje?
Inasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
Huh? Uh-huh. Uh-huh. You know, my Bible is very nice, but you must. Unajua,
You know?
English is very authoritative.
Jamani, unajua Biblia ya Kiingereza ina nguvu, ina maneno yenye nguvu.
Sijui, my Bible says, but you must.
Biblia yangu inasema lazima.
You must.
Lazima.
Here, must is must.
Yaani lazima, yani ni kitu kisichokwepeka.
There is no discussion here.
Yaani haina mjadala.
What Paul is saying to Timothy, if you are going to continue a soldier of the cross,
Kile ambacho Paulo anasema kwa Timotheo, ikivyo utaendelea kudumu kama askari wa msalaba,
you must continue in these things.
itakubidi ukae katika mambo hayo.
Continue in these things which you have learned and been assured of,
Ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa,
knowing from whom you have learned them from.
ukijua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
You have seen us being an example.
Umetuona tukiishi Kama kielelezo,
Because an apostle is a man who lives the life of Christ.
kwa sababu mtume ni mtu anayeishi maisha ya Yesu.
An apostle is not a man who just brings us the scriptures
Mtume sio mtu tu anayeleta maandiko
or even all these anointings.
au hizi pako zote, sio tu mafundisho, na yeye pia anayaishi hayo akibeba moyo ule ule.
They are not just teachings. It's taking the same road, carrying the same heart. And that's why he says to Timothy, you must live in these things.
Na hii ndio maana anasema kwa Timotheo, anasema ukae katika mambo hayo na uchukue barabara ile ile,
You must take the same road because you have known in whom you have learned from.
kwa sababu umejifunza ni kwa kina nani ulijifunza, uliona maisha yangu, unajua tabia yangu, chukua barabara ile ile.
You have seen my life. You have seen my character. Take the same road. Brothers and sisters, I challenge you this evening.
Ndugu zangu na dada zangu, na kupigeni changamoto
Let us make sure we maintain the spirit of the gospel.
hebu tuhakikishe kwamba tunadumisha roho wa Injili,
The gospel we received more than 20 years ago
Injili ambayo tulipokea zaidi ya miaka 20 iliyopita, ambayo iliokoa ndoa zetu, iliokoa watoto wetu, iliokoa huduma zetu.
that has saved our marriages, has saved our children, has saved our ministries. Let us give our life to that gospel.
Hebu tutoe maisha yetu kwa hiyo Injili.
This is my desire this evening.
Hii ndio shauku yangu jioni ya leo.
All of us, let us desire to maintain that heart.
Sisi sote hebu tutamani kudumisha huo moyo.
Amen.
Amen.
To maintain that heart.
Kudumisha huo moyo na kuhifadhi hiyo hali ya moyo.
To maintain that attitude. The flesh will rise up.
Mwili utajaribu kuinuka, lakini hebu tuhakikishe
But let us make sure we don't follow the flesh,
pasipo kuruhusu mwili,
but we continue to allow the work of the cross
lakini tuendelee kuendelea kuruhusu kazi ya msalaba kutenda kazi katika maisha yetu.
to work in our lives. Amen. And we shall stay united.
Amen. Na tutadumu tukiwa tumeungamanishwa na kufanya kazi pamoja.
We shall work together. There will be no struggles among us.
Hakutakuwa mamenyano katikati yetu.
We shall be one team.
Tutakuwa timu moja na tutapigana pamoja mpaka mwisho, mpaka Yesu akirudi tena.
And we shall fight together to the end until Jesus comes again. Hallelujah. The gospel gives us the unity.
Haleluya. Injili itatupa umoja.
There will be no barriers.
Hakutakuwa na mpaka, hakutakuwa na tishio.
There will be no tensions. When problems comes, we shall solve them in unity.
Shida ikija, tutakaa katika umoja na tutaheshimiana.
We shall respect one another. We shall respect the call of God in the lives of men of God.
Tutaheshimu mwito wa Mungu katika maisha ya watumishi wa Mungu.
I tell you, the peace of God will dwell amongst us.
Na waambieni kweli, amani ya Mungu itatawala na umoja wa Roho utatuleta pamoja na tutakuwa timu moja.
And the unity of the Spirit will bind us together. And we shall be one team. Hallelujah. There will be no barrier.
Haleluya. Hakutakuwa na mpaka.
Amen. You know, in the gospel there is no barrier.
Amen. Unajua katika Injili hakuna mpaka.
That's how we can work together.
Hivyo ndivyo tutakavyoweza kufanya kazi pamoja.
East Africa, South Africa.
Afrika Mashariki, Afrika Kusini, ni katika hii Injili tu ambako unaweza ukaona watu wakifanya.
It is only in this gospel that you see men united. It is only in this gospel that you find brothers united.
Ni katika Injili hii tu ambako utakuta wandugu wakiwa na umoja.
It is only when we all walk on the road of the cross
Ni pekee yake tukitembea katika barabara hiyo ambayo tutahifadhi umoja wa huduma.
that we keep the unity of the faith. You cannot learn unity.
Huwezi kukimbia umoja.
You cannot pray for unity.
Huwezi kuuvunja ule umoja.
Unity is a product of the cross.
Umoja ni matunda ya msalaba.
When we walk on that cross, when we humble our lives, we shall be united.
Tukitembea katika huo msalaba na kunyenyekeza maisha yetu, tutaungamanishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Let us all stand.
Hebu tusimame sasa.
Let us all stand.
Tusimame sisi sote.
Let us all stand to maintain the spirit of the gospel.
Tusimame sisi sote kuhifadhi roho wa Injili.
Thank you, Lord.
Sante Bwana.
Thank you, Lord.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Sante Bwana.
Thank you, Lord.
Sante Bwana.
We worship you, Lord.
Tunakuabudu Bwana.
Thank you, Lord.
Asante sana Bwana.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, Yesu, katika safari yangu tatembea,
Sehemu rafiki ya katika yana
o Yesu O Bwana u sehemu ya urafiki yangu wewe Yesu katika Roma utatembea tembea. O Yesu pamoja na wewe, pamoja na o katika tatembea, uniongoze safari, ubele unichukue, o mlango ni mwa mbinguni niingie nawe, o Yesu pamoja na wewe, pamoja na wewe, o mlango ni mwa mbinguni niingie nawe, o mali hapa sikuta, o ini niheshimiwe, o ayani nikute masha, o sawa sawa nawe, o Yesu pamoja na wewe, o pamoja moja na wewe, o ayani nikute masha, sawa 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 na o Yesu pamoja, pamoja moja na wewe, ukala mali hapa sikuta, o ayani nikute masha, sawa sawa. O Yesu pamoja na wewe, pamoja. Thank you, Jesus. Kurubandara bandere bondoro borimande. Kire babara bandara bandere bandere. Ana. Nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni. Nipe moyo safi Bwana. Oh, nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni. Nikae milele na uniongoze, unishike mkono Bwana. Oh, nipe moyo safi Bwana niingie mbinguni. Nikae. Brothers and sisters,
Ndugu zangu na dada zangu, ndugu zangu na dada zangu, nisikilizeni, nisikilizeni.
brothers and sisters, listen, listen. God is looking for broken men.
Mungu anatafuta watu waliopondeka.
Broken lives.
Maisha yaliyopondeka,
Men who hold nothing.
watu wasioshikilia chochote,
Men who desire
watu wanaotamani kuvunjika.
to be broken. God is looking for those men.
Mungu anatafuta watu kama hao.
And I feel tonight,
Nami nahisi jioni ya leo, nahisi jioni hii
you have a very wonderful opportunity
mna nafasi ya kipekee sana ya ajabu kusimama mbele ya uwepo wa Bwana.
to stand in the presence of God. This is an opportunity.
Hii ni nafasi, ni fursa.
Many times I have come to this point
Mara nyingi nimefika mahali hapa
where I feel self-sufficient.
ninapojihisi kama
I feel self-sufficient.
najihisi ninajitosheleza,
I feel my religion is enough.
nahisi kana kwamba dini yangu inatosha,
I feel I am able without others.
na jisikia kama ninaweza hata pasipo wengine.
This is a place of destruction.
Hapo ni mahali pa uharibifu,
And the enemy wants to destroy you.
na adui anataka ayaharibu maisha yako.
And many other times we leaders,
Na mara nyingi sisi viongozi,
the enemy brings us to that position.
adui hutuleta katika nafasi hiyo, na mwili hutuleta hapo
The flesh brings us there where we feel we are sufficient.
tunapojisikia kama vile tunajitosheleza
Now we are able.
au kwamba tunaweza.
The Corinthian spirit comes to us.
Na roho ya Wakorinto hutuijia.
And tonight, we can reject it.
Jioni ya leo tunaweza kuikataa hiyo hali, tunaweza tukaikataa
We can reject it. And we can desire to maintain the spirit of the gospel.
na tukatamani kutumisha roho wa Injili.
When I come to that position,
Nikija mahali kwenye hali hiyo, ninakumbuka
I remember the man that God used
mtu yule ambaye Mungu alimtumia kufunua msalaba, na ninamwombea huyo mtu,
to reveal the cross. And I pray for that man. I see the grace of God.
alafu naona neema ya Mungu inanijia tena, na nina shukurani, na nina shukurani, nina shukurani.
And I am grateful. I am grateful. I am grateful. Don't fight that solid voice speaking to you.
Usipigane na hiyo sauti nyembamba imara inayokuja ndani ya moyo wako.
That's the voice of the Holy Spirit.
Hiyo ndio sauti ya Roho Mtakatifu.
If you feel that voice, leave your seat and come.
Ukisikia hiyo sauti, acha kiti chako, njoo.
The Holy Spirit is speaking to you.
Roho Mtakatifu anaongea na wewe.
The Lord is calling us to come to a place of correction,
Roho Mtakatifu anatuita tufike mahali pa matengenezo,
a place of change.
mahali pa kubadilika.
This is not a place of condemnation.
Sio mahali pa kuhukumiwa,
This is a place of correction.
lakini nafasi, mahali pa matengenezo, mahali pa neema, mahali pa kukombolewa.
This is a place of grace. It's a place of rest. Do not mind your position.
Usijali cheo chako.
The enemy looks, he finds a way by giving you that idea you are somebody.
Unajua adui hupata nafasi kwa kukupa wazo kwamba unajua wewe ni mtu, wewe ni mtu bwana.
Refuse that voice.
Ikatae sauti hiyo.
That's the voice of the flesh.
Hiyo ni sauti ya mwilini.
There is a very solid voice.
Kuna sauti imara,
The voice of the Holy Spirit.
sauti ya Roho Mtakatifu.
He is speaking to you tonight because the Lord wants to help us.
Anaongea na wewe jioni ya leo, kwa sababu Bwana anataka kutusaidia.
The Lord wants to bring another wave.
Bwana anataka kuleta wimbi lingine.
We are entering in a time of revival.
Tunaingia wakati wa uamsho,
And before that revival comes, the Lord wants to settle the church.
na kabla uamsho huo uje, Bwana anataka kulitengeneza kwanza kanisa na kulisafisha kanisa na kuliimarisha
The Lord wants to clean the church. The Lord wants to establish. The Lord wants to equip.
na kulivika.
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu.
I respect all of you people.
Na waheshimu sana nyinyi nyote mliokuja hapa mbele.
Brother Lazaro, I respect you
Ndugu Lazaro, ninakuheshimu
for taking this time to stand before the Lord
kwa kuchukua nafasi hii kusimama mbele za Bwana
and to break in the presence of Jesus.
na kuvunjika mbele za uwepo wa Yesu.
The Lord is looking for broken lives.
Bwana anatafuta maisha yaliyovunjika.
Thank you, brother, for breaking before God.
Asante ndugu kwa kuvunjika mbele za Bwana.
Marabaka sakarabo shikerebo.
Blessed be the name of the Lord.
Marabatokorianda manderebo.
Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus.
Broken lives.
Maisha yaliyovunjika,
Broken hearts.
moyo uliovunjika.
Brother Fabio, can you pray for Brother Lazaro?
Ndugu Fabi, hebu muombee ndugu Lazaro.
Father, we thank you for our dear brother,
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu yetu mpendwa
whom you have chosen to be part of us in that team.
ambaye umemchagua kuwa sehemu yetu katika timu.
The enemy has been turning around,
Adui amekuwa akizunguka zunguka,
but you are the good shepherd.
lakini wewe ni mchungaji mwema.
You have made a way because your hand is upon his life.
Umefanya njia kwa sababu mkono wako uko juu ya maisha yake.
Your grace is here.
Bwana yu hapa.
You will not allow the enemy to devour anything
Hutamruhusu adui kummeza
because you are setting him apart
kwa sababu umemtenga kuwa sehemu ya timu.
to be part of the team. Thank you for humility.
Asante kwa unyenyekevu na neema yako iko juu yake.
Your grace is with him. You will lift him.
Utamuinua, utamuimarisha.
You will strengthen him. Thank you for that relationship that you have put on that foundation.
Asante kwa mahusiano ambayo ameyaweka juu ya huo msingi.
And thank you, Lord, that you know how to bring him.
Na Bwana, nashukuru kwamba unajua namna utakavyomleta.
Let him not look back,
Hebu mfanye asiangalie nyuma, lakini auone moyo wa Baba, ahisi upendo
but see the heart of the Father. See your love and see himself being accepted
na asikie mwenyewe amekubalika
as part of what you are doing.
kwamba ni sehemu ya huo.
Lord, thank you for your protection and your grace upon his life.
Bwana, asante kwa ulinzi wako na neema juu ya maisha yake.
We bless up our brother in your name, Lord.
Tunambariki ndugu yetu katika jina lako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Blessed, blessed, blessed.
Thank you.
Blessed be the
Father in heaven, I pray for these men and women.
Baba yetu Mungu mbinguni, tunaomba kwa ajili ya wanaume hawa na wanawake hawa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, they stand before you today.
Wamesimama mbele zako leo.
Oh God, they need a touch from you.
Oh Mungu, wanahitaji mguso kutoka kwako.
They need, Father, the grace of God in their lives.
Wanahitaji Baba neema ya Mungu juu ya maisha yao.
My son, I have called you.
Mwanangu, nimekuita,
I have set you apart to be a vessel for my building.
nimekutenga kuwa chombo kwa ajili ya ujenzi wangu.
You have gone ups and downs.
Umeenda juu na chini,
You have carried many worries
umebeba mashaka mengi na hali ya kuzingatia,
and many concerns. But the Lord says,
lakini Bwana anasema
fix your eyes on me.
weka macho yako kwangu,
Do not carry the burden.
usibebe mzigo,
Release all burdens to the feet of my cross.
acha mizigo yote chini ya miguu ya msalaba,
And my grace and my peace
na neema yangu na amani yangu itafanya kazi pamoja na wewe.
will walk together with you. Do not allow your mind to run quickly,
Usiruhusu nia yako, akili zako kutembea haraka, lakini utembea pamoja nami, asema Bwana.
but walk with me, says the Lord. Build with me.
Jenga pamoja nami, jenga pamoja na timu,
Build with the team. Link yourself.
ungamanisha mwenyewe, kwa sababu kila utakapoungamanisha utabeba mamlaka.
For every time you link, you carry an authority. But every time you try to build alone,
Lakini kila utakapojaribu kujenga mwenyewe unajisikia umevurugwa, unajisikia upweke.
you feel distracted. You feel lonely. I have called you, my son.
Nimekuita mwanangu,
Cleave.
ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania hapo, ng'ang'ania hapo,
Cleave. Cleave there. Cleave there. Build with me.
jenga pamoja nami,
Blow the whistle.
Puliza filimbi, usinyamaze.
Do not keep quiet. Build with me and my team.
Jenga pamoja na mimi na timu yangu,
For I have a plan and a future for you.
kwa kuwa nina mpango na tumaini kwa ajili yako.
Do not feel anymore that inferiority complex.
Usisikie tena hali ya unyonge tena, lakini ungamanisha mshikamano, na kupitia wewe nitainua wana wengi.
But keep the link. And through you, I shall raise many sons. Thank you for this man.
Asante kwa ajili ya ndugu, asante kwa mtu huyu, katika jina lake Yesu.
Thank you for this man. In the name of Jesus. Touch this man today, Lord.
Gusa mtu huyu leo Baba, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Open his eyes to see.
Fumbua macho yake aone.
Oh God, do a miracle in his life.
Wewe Mungu, fanya muujiza maishani mwake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Touch this man today.
Gusa mtu huyu leo Bwana.
Oh God.
Oh Mungu wetu,
Oh Jesus, do a miracle in his heart.
fanya muujiza katika moyo wake.
Things that he sees from far,
Mambo ambayo alikuwa anayaona mbali yalete karibu sasa.
bring them closer. Link him, Lord, in the name of Jesus.
Muungamanishe sasa katika jina la Yesu.
For there are things that you see and fear.
Kwa kuwa kuna mambo unaangalia na halafu unashikwa na uoga,
You see some dangers.
unaona hatari,
But the Lord says, keep the link,
lakini Bwana anaona, anasema ungamanisha maisha yako nami nitakuponya
and I shall heal all what needs to be healed.
chochote kinachopaswa kuponyeshwa na kurejesha.
And I shall restore. Speak and do not keep quiet.
Ongea, sema, usinyamaze.
Whatever needs to be spoken,
Nena kinachopaswa kunena, usinyamaze.
do not keep quiet. Speak.
Ongea.
You have a tendency of keeping things.
Una tabia ya kuficha mambo
They are eating you.
na hayo yanakutafuna,
And you feel carrying a burden.
na baadaye unajisikia umebeba mzigo.
But the Lord is saying to you, open your heart to those around you.
Lakini Bwana anasema nawe, fungua moyo wako na yale yanayokuzunguka.
Open your heart to those men who are in front of you.
Fungua moyo wako na kwa wale walio mbele yako.
Speak.
Ongea maisha yako, usiyafiche ndani yako,
Do not keep it within you. And you shall receive grace and help.
na utapokea neema na msaada.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Touch this man today.
Mguse mtu huyu leo katika jina lake Yesu.
In the name of Jesus. Touch my brother today, Lord.
Guse ndugu yangu leo Baba katika jina lake Yesu.
In the name of Jesus. Bring that revelation to his heart.
Leta ufunuo huo moyoni mwake.
Oh, Jesus.
Oh Yesu, fanya muujiza katika maisha yake.
Do a miracle in his heart. Let his spiritual eyes see.
Hebu macho yake ya rohoni yaone, aone neema iliyofichwa katika jina lake Yesu.
Let him see the hidden grace. In the name of Jesus. Touch my brother today, Lord.
Mguse ndugu yangu leo Bwana, fumbua macho yake katika jina la Yesu.
Open his eyes. In the name of Jesus. Oh, Father, let him come to a place of birth,
Oh Baba, hebu aje mahali pa kuzaliwa, apate kuzaliwa kuwa mwana katika nyumba katika jina lake Yesu.
to be begotten, to be a son in the house. In the name of Jesus. Touch this man today.
Mguse mtu huyu leo Baba, mpe neema,
Give him grace. Give him grace.
mpe neema,
Give him grace.
mpe neema,
Give him grace.
mpe neema
Let him see.
na apate kuona
In the name of Jesus.
katika jina lake Yesu.
Touch him today, Lord.
Mguse leo Bwana, rejesha, fanya marejesho ya maisha yake, aondoe woga na mashaka katika jina lake Yesu.
Restore his life. Remove every heaviness and every fear. In the name of Jesus. Lord, I thank you for my brother.
Oh Baba, nakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu.
May you touch him today, Lord.
Mguse leo Bwana, hebu muujiza ufanyike katika jina la Yesu.
Let a miracle happen. In the name of Jesus. Thank you, Lord.
Asante Yesu,
Thank you, Lord.
asante Bwana,
Thank you, Lord.
asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Touch him today, Lord.
Mguse leo Bwana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Touch him today, Lord.
Mguse leo Bwana, fanya muujiza katika maisha yake.
Do a miracle in his heart. Bring that joy back to him, Lord. Bring back that joy.
Leta furaha hiyo tena katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Touch this man tonight.
Mguse kijana huyu leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Can you pray for this man?
Muombee huyo ndugu. Asante Bwana. Lo santari bakusha. Baba mguse. Asante Yesu, asante Yesu. Mguse, mponye, rejesha maisha yake. Mpe neema. Unajua nini kimemleta hapa mbele yake. Mkumbuke leo jioni ya leo katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Asante Bwana. Haleluya. Wandugu, msaidie kuombea Steve, msaidieni mchungaji. Bea watu hao wanahitaji mahitaji. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu kwa muujiza wa rohoni. Asante Mungu kwa mkono wako juu ya mtu huyu. Asante kwa uweza wako mkuu. Asante kwa ufunuo. Asante kufumbua macho yake ya rohoni, apate kuliona kusudi, apate kuona mpango wako, apate kuiona mamlaka ya kanisa, apate kuona mamlaka ya kiroho, apate kuiona serikali ya rohoni.
Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Yes. Yes, Lord.
Baba, fanya muujiza katika mtu huyu.
In the name of Jesus.
Fanya kazi yako njema ndani yake Baba.
Hallelujah. Rababaraka ribotoko ribandaraba.
Ninakubariki Mungu. Tunakutukuza Baba yetu mwema.
Marabari bondere berianda bandara bosikerianda.
Lihimidiwe jina lako, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. May you bless the Banindara Baba Saka Rabakonsentira.
Moroboriada bandara sikerianda bondo. Karabara bondere bianda bondere bes.
Lindirire Bakusa Bariantara Rabasi.
Poroboko sikaramasha karianda.
Mguse Baba. Sante Mungu wetu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Mguse Baba yangu.
God of restoration.
Mkono wako Baba uwe juu ya mtu huyu.
God of restoration.
Mkono wako wa neema, neema ya Kalvari, neema ya mbinguni iyaguse maisha haya na ufanye kitu katika moyo wake Baba.
God of restoration. God of restoration. God of restoration.
Baba, nakushukuru.
God of restoration.
Thank you Jesus. Bless your name Lord. Thank you Jesus.
God of restoration.
Hallelujah. Glory be to Jesus.
Pray for them. Pray for them. Let's believe God for them. Pray for them. Just pray for them. In the name of Jesus.
Hallelujah. Katika jina la Yesu.
The Spirit of God is here.
Roho wa Mungu yuko juu ya hapa.
The Lord is touching lives, restoring life.
Bwana anagusa maisha, akirejesha maisha.
Thank you, Jesus.
Sante.
Thank you, Jesus.
Sante Yesu.
Thank you, Lord.
Glory bashankarabansiribe.
Hallelujah, Jesus.
Hallelujah Yesu.
Yes, yes, yes.
Ndio. Ndio.
Believe God when they pray for you.
Muamini Mungu wakati watu hao
Jesus is praying, doing something new here.
Yesu anafanya jambo jipya hapa.
He's restoring.
Anafanya marejesho.
Thank you, Jesus.
Sante Yesu. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Yes.
Hallelujah.
Pray for them. Just pray.
Tayari.
Thank you, Jesus.
Sante Yesu.
I have a feeling.
Ninajisikia, nasikia.
This is what I feel.
Hichi ndicho najisikia wapendwa,
The link is not cut.
kwamba muungamanisho haujakatika.
This is the word I feel.
Haya ndiyo maneno nayasikia.
The link is not cut,
Muungamanisho hujakatika,
but the link is loose.
lakini muungano au kiunganisho kimelegea.
The link is not cut, but it is loose.
Kile kiungo hakijakatwa, lakini kimelegea.
And if you are a pastor here,
Na ikiwa wewe ni mchungaji hapa,
you work with us.
unafanya kazi pamoja nasi,
You have been with us.
umekuwa pamoja nasi
You understand the language of the Spirit.
na unajua lugha ya rohoni,
What I feel again,
kile ninachosikia
the link is not cut, it's not disconnected,
kwamba kiungo hakijakatika
but it is loose.
lakini kimelegea.
And if you are here this evening,
Na kama uko hapa jioni ya leo,
you are an elder, a pastor with us,
wewe ni mchungaji na mzee pamoja nasi,
and you feel the link is loose.
na unahisi kama muungamanisho au kiungo kimelegea, vile ulivyokuwa hauko hivyo sasa.
The way you are is not what you are today. The zeal of the team, the desire of the body,
Wivu na ile shauku ya kufanya kazi katika mwili mmoja,
the given life,
yale maisha yaliyotolewa
the link with the apostolic ministry,
na kiunganisho na huduma ya kitume, kiungo kile pamoja na timu, unahisi kama kimelegea.
the link with the team, you feel it's loose. I feel I want to pray with you tonight.
Nasikia nataka niombe pamoja nawe jioni leo.
This is what I'm feeling.
Hichi ndicho ambacho najisikia na hichi ndicho ambacho nasikia.
This is what I'm feeling. You are not the way you are.
Hauko kama ulivyokuwa.
The excitement, the joy,
Ile shauku, furaha,
Please come.
Tafadhali njoo bado.
Please come.
Njoo tu ndugu.
Please come.
Njoo tu.
Please come.
Njoo ndugu.
That you know what I'm saying. You understand the language of the Spirit.
Na unajua kile ambacho nakisema, naona Yesu.
Link is there, but it's loose.
Kiungo kiko hapo lakini kimelegea.
Thank you, Brother Mwita.
Asante ndugu Mwita.
I was almost to call you because it was very clear.
Nilikuwa karibu kabisa nikuite.
I don't want to call names, but the Lord can show me.
Sitaki kuhukumu mtu.
The Lord can tell me.
Lakini Roho Bwana anaweza kutuonyesha.
The Lord can, I can feel, I can see.
Naweza kuhisi na ninaweza nikaona.
You feel it loose.
Unahisi kuna kitu kimelegea.
But tonight you want that connection, that bonding to be strong, that bonding to be strong.
Lakini jioni ya leo unataka ule muunga, ile kiungo, ile kiungamanishi kifanywe imara.
Yes, that bonding to be strong. Yes, brother.
Ndio ndugu.
Yes, brother. I can feel it. I can feel it.
Naweza nikahisi ndugu.
It's time to be reconnected again.
Ni wakati wa kuungamanisha mioyo yetu pamoja na kuwa sehemu.
God wants to bring back. God wants to bring back
Bwana anataka kurejesha tena ile shauku ya kwanza na ule mguso wa kwanza.
the first hunger, the first touch. What you felt in the beginning
Kile ulichojisikia mwanzoni niwe ndio ambacho unakisikia sasa.
is what you feel now. What you felt in the beginning that made you to connect
Kile ambacho ulisikia mwanzo ambaye ilikufanya uunganishe
is what is not what you feel now.
sicho ambacho unajisikia sasa.
There are things that has happened.
Kuna mambo ambayo yametendeka na unajisikia umechoka.
You are tired. You are there, but you have questions.
Uko hapo lakini maswali.
The Lord is saying, I will rekindle that fire again.
Bwana anasema nitarejesha huo moto tena.
I shall bring back that zeal again.
Nitaleta huo wivu tena.
For I have called you
Kwa kuwa nimekuita kwa kusudi.
with a purpose. And what I made you to hear and to receive,
Na kile kwa sababu nilikufanya usikie na kupokea, hicho hakikutoka kwa wanadamu, ilitoka kwangu.
that was not from men. It was from me. Be strong.
Iwe imara.
Persevere.
Vumilia.
And I shall fulfill what I originated.
Nami nitatimiliza kile ambacho nilikitoa tokea mwanzo.
Father, in the name of Jesus, I pray for your servant.
Baba, katika jina la Yesu, namombea mtumishi wako.
He is a man you have chosen.
Ni mtumishi umechagua.
You have gone through many testing times.
Umepita majaribu mengi.
Your mind has been running a lot.
Akili zako zimekimbia huku na kule.
Sometimes you have no answer.
Wakati mwingine huna jibu.
Your intelligence has wanted to work.
Wakati mwingine akili zako zinataka kufanya jambo.
But my son,
Lakini mwanangu,
I raised you and called you for a purpose.
nilikuinua na kukuita kwa kusudi.
I did not call you to enter into a system.
Sikukuita uingie katika utaratibu.
I called you to be my son,
Nilikuita uwe mwanangu,
to carry my life,
kubeba moyo wangu
to speak of my grace.
na kuinena neema yangu.
I filled you with my revelation.
Nilikujaza na ufunuo wangu.
There was a hunger and a thirst and a zeal.
Kulikuwa na shauku, njaa na kiu na wivu.
But within your journey,
Lakini katika safari yako
many things has taken place.
mambo mengi yametendeka sasa.
Voices of men, voices of the flesh, voices of your mind.
Sauti za wanadamu, sauti ya mwili, sauti ya akili zako.
But now today, I have brought you to yourself because I want to do something new.
Lakini leo nimekuleta uwe mwenyewe, kwa sababu nataka kufanya jambo fulani jipya.
I want to restore the first zeal.
Nataka kurejesha wivu wa ule, nataka kurejesha ule moto wa kwanza na kuungamanisha kiunganishi, kwa kuwa wewe ni chombo imara kilichoitwa kwa taifa hili.
I want to restore the first fire. I want to strengthen the link. For you are a strong vessel, called for this nation. Do not draw back, says the Lord.
Usirudi nyuma, asema Bwana.
Rise up, my son.
Inuka mtumishi wa mwanangu.
Do not be man pleasers.
Usiwe mtu wa kuwapendezesha wanadamu,
For many times you have kept quiet
kwa sababu mara nyingi umenyamaza kimya kwa sababu ulitaka kuwapendezesha.
because you wanted to please men. This is your time to arise.
Sasa huu ni wakati wako wa kuwa macho.
Time to arise.
Ni wakati wako wa kuinuka na kuchukua nafasi yako.
Take your place. Do not agree with men.
Usikubaliane na watu, lakini ungamanisha na mpango wangu.
Link with my grace. Link with my plan.
You will pay the price, but you shall do what I've called you to do.
Utalipa gharama, lakini sasa utafanya nilichokuitia.
There are men who have come close to you
Kuna watu ambao wamekuwa karibu nao
because of the benefit in the flesh.
labda kwa sababu ya faida katika mwili.
Take your place, and I shall bring the right men around you, and you shall see the right fruits.
Chukua nafasi yako, nami nitaleta watu sahihi mbele yako, na utaona matunda sahihi,
For you shall reach out to many,
kwa sababu utawafikia wengi.
many tired people.
Watu
They will get rest.
wengi watapumzika.
Many of those who are confused, they shall see the way.
Wale wengi waliochanganyikiwa wataiona njia tena.
My son, rise up, take your place.
Mwanangu, inuka, chukua nafasi yako,
I shall fulfill
nami nitatimiliza
what I destined for your life.
kile ambacho nilikusudia kwa maisha yako,
For men will try to draw you back
kwa kuwa wanadamu watajaribu kukurudisha nyuma,
as they have tried. But my grace will lift you.
lakini neema yangu itakuinua.
Keep the link,
Ungamanisha maisha yako na kwa ajili ya usalama wako.
for it is your security.
Na
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I pray that you touch my brother.
naomba kwamba utamgusa ndugu yangu.
I pray that you do something new today.
Naomba kwamba utafanya jambo jipya leo.
I pray that you open his eyes again.
Naomba kwamba utafungua macho yake tena.
Let the treasure of the gospel be refreshed in his heart.
Hebu hazina ya Injili iwe
I pray that you bring a renewal in his heart.
na ulete mambo, ufanye upya mambo.
The deep hidden grace be revealed again.
Ile neema iliyositirika kwa ndani itafunuliwa.
What he saw in the beginning that made him to surrender, let it be renewed again.
Kile alichoona hapo awali ambacho kilimfanya kujisalimisha iwe anze kwa upya tena.
Thank you for a new touch.
Asante kwa mguso mpya.
Thank you for a deep revelation.
Asante kwa kina, ufunuo wenye kina.
Thank you for a deep link of the Spirit.
Asante katika muunganiko katika Roho.
I thank you, Father, for you shall link this man with the apostolic grace to be a vessel that you can use for the building of your church.
Na kushukuru Baba kwamba utamuungamanisha mtu huyu na neema ya kitume kuwa chombo ambacho utakitumia kwa ujenzi wa kanisa lako.
Touch him again, Lord, in the name of Jesus.
Guse tena Bwana katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba. Haleluya, haleluya Mungu.
In the name of Jesus.
Katika jina lake Yesu.
In the name of Jesus. Father, I pray that you touch this man.
Baba, naomba mguse tena huyu mtu.
Yes, Lord Jesus.
Ndio Bwana Yesu.
Remove every tiredness.
Uondoe hali ya uchovu.
Father, may you rekindle this fire again.
Bwana, hebu washa huo moto tena.
Renew the heart of this man.
Fanya upya moyo wa mtu huyu.
Oh, Jesus, this is a pillar in your church.
Oh Yesu. Hii ni nguzo ndani ya kanisa lako.
I pray for him that in the name of Jesus, you restore him, you lift him again, bring him to a place where he does not fear, but he serves you with freedom, full of the deposit of the gospel.
Ninamwombea Bwana. Bwana katika jina la Yesu kwamba unamrejesha, unamuinua tena, umlete mahali ambako haogopi, atasimama katika hali ya uhuru na kutumia hazina ya Injili katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, let your favor come.
Hebu upendeleo wako uje juu yake na neema yako ije.
Let your grace come. Thank you, Father, for rekindling that fire again, bringing back that deep deposit in his heart and the authority of your word in his life.
Asante Yesu Baba kwa kuwasha huo moto tena, kuleta hazina hiyo ya kina tena katika na mamlaka ya neno lako katika maisha yake, katika jina la Yesu, kwamba atanena kwa neema na kunena kwa mamlaka, si mamlaka ya mwili, lakini mamlaka ya Roho.
In the name of Jesus, that he shall speak with grace. He will speak with authority, not of the flesh, but of the Spirit. You shall give him more favor.
Utampa neema.
Touch him tonight, Lord.
Guse jioni leo Baba.
Thank you, Father, in the name of Jesus.
Asante Baba katika jina la Yesu.
Thank you for that grace.
Asante kwa ajili ya neema hiyo.
Oh, I worship you, Father, in the name of Jesus.
Oh Bwana, tunakuabudu katika jina la Yesu.
Meet his needs tonight, Lord.
Kutana naye jioni leo Bwana.
Meet all his needs
Kutana na mahitaji yake yote Bwana, anapojenga pamoja nawe.
as he builds with you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Brother, as you build with the Lord,
Bwana, unapoendelea kujenga na Bwana,
the Lord will meet your needs.
Bwana atakutana na mahitaji yako.
Do not worry.
Usiogope, jenga pamoja na Bwana, fanya na Bwana.
Build with the Lord. Walk with the Lord. The Lord Can see the desires of your heart.
Na Bwana ataona shauku za moyo wako na atakuheshimu kwa sababu anakupenda.
And he will honor you because he loves you. Thank you, Father.
Asante Baba.
Touch this man tonight.
Guse mtu huyo Bwana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh God, do something in his heart.
Oh Mungu, fanya kitu.
Do something in his heart.
Fanya kitu katika moyo wake.
Oh Father, I pray for my brother.
Oh Baba, ninamwombea ndugu yangu.
Do something in his heart.
Fanya kitu katika moyo wake.
Let him feel your grace and your love.
Na hebu ahisi neema yake.
Feel his emptiness.
Na ahisi
Feel his emptiness.
ujaze ile hali ya utupu wake.
Fill him with your revelation.
Na umjaze na ufunuo wako.
Fill him with your joy and your grace.
Na umjaze na furaha yako.
Do something new tonight.
Fanya jambo jipya jioni ya leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Link him again with the team around him, Lord.
Na umuungamanishe tena na timu Bwana.
And let him work together with men that you have called around him.
Na fanye pamoja na watu uliowaita wanaomzunguka.
Let him not be independent.
Hebu asiwe mtu mbinafsi, lakini aungamanishe na wandugu.
Let him link with the brothers. Oh, Father, let him not use his wisdom.
Oh Baba, hebu asitumie akili zake,
Let him depend unto the Holy Spirit.
lakini ategemee Roho Mtakatifu.
Thank you, Father.
Asante Baba, mguse jioni ya leo katika jina la Yesu.
Him tonight, in the name of Jesus.
Grace. Grace.
Haleluya.
Thank you for my brother.
Sara.
Thank you for the light that has come to his heart this evening. Thank you, Lord, that you have brought a brokenness in his heart and a thirst, a real thirst.